Matamanio. Nitakuja pale, ai, nimeona wengine mwanamke mrembo, nikajua leo, hata leo siendagi msikiti, lakini leo nitaenda kwa sababu nitakutana na Fatuma pale.
Leo nitaenda.
Unaona sasa? Sasa pale unajua sasa ukiweka vitu mbili positive na negative pamoja mambo haiendagi sawa. Si unajua hivyo? Itakuwa nia yangu ya kuja pale si kuabudu Mungu. Nimekuja kufanya nini? Kupata huyo kupata ule mtu. Wakati nampata basi naondoka kabisa naenda zangu. Unaona? Sasa wanawake wanatakana wakae kando, na wanaume wanakaa kando. Hiyo ndio Mungu ameweka. Na hata katika Biblia pia walikuwa wamewekewa hivyo. Wanawake wanakaa kando na wanaume kando. Kama kitabu ya Zakaria inasema hivi. Kitabu ya Zakaria.
Zakaria 12:12 nasema.
Wewe Mgikuyu?
Na wewe koyo.
Wewe Mgikuyu? Wewe si Mkikuyu? Okay.
Haya. Bwana jali.
Ni mtu ni jirani.
Ni jirani.
Majirani zenyu hawa watu wazuri.
Kabisa.
Lakini
Naonyesha na kuonyesha. Na kuonyesha tena Zakaria 12:12.
Zakaria kuko mwisho.
Mambo ya Zakaria. Zakaria kwa pande baba.
Hii ni Bible. Hii ni Bible.
Hii ni Biblia na Qur'ani iko hapa.
Karibia sister.
Yote tunatumia. Angalia babu. Zakaria ndio hii kitabu cha Zakaria. Ni Biblia si Biblia? 12 aya ya 12 iko hapa.
Yaani 12 12 Zakaria.
12:12 ndio hii. Unaona?
Inasemaje?
Inasema hivi, kila jamaa peke yake, jamaa nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Unaona kumbe katika Biblia unaambiwa wanawake peke yao na wanaume, lakini hiyo hamjaifundishwa na mtu.
Peke yao.
Hamjafundishwa.
Unajua watu mara mingi unakuta ule pengine ana nia fulani, hataki kufundisha watu wajue ukweli. Ndio naona sasa wanawake sasa kama sasa siku hizi wanawake wamebadilisha hata maumbile. Si ni kweli? Ama nasema urongo?
Ni kweli.
Lakini ukiangalia katika maneno ya Biblia vile inasema, Biblia inasema mambo mengine tofauti na vile wanawake wako saa hizi. Kwa hivyo ndio naona wanawake wa Kiislamu tumeamrishwa kwamba wavae vizuri, wajifunike ili wasiudhiwe na watu. Kwa sababu akipita katikati ya watu, unajua wanaume wale wale wanaume nakwambia ni wale wale tu, wataka kumwangalia na ni aje bwana?
Ni wale wale tu.
Vipi? Haya, anaanza hapo, mambo inaharibika. Unaona? So hivyo ndivyo unaona tumeambiwa wakae katika mavazi ya kujiheshimu.
Okay.
Swali lingine ni gani?
Hii mambo na kuogaoga hii, ukienda kwa choo unaoga, ukiingia
Oh, kwenda na maji.
Hiyo ni mzuri sana. Ni usafi. Usafi.
Oh, ile kwenda na choo maji.
Ni kana kwamba sisi wengine si wasafi.
Hapana. Unajua wewe ni mama na mimi ni baba nyumbani, na pia mimi niko na watoto na wewe uko na watoto. Kabla hata sijaenda kwa vitabu, tuangalie ki hygienic, yani ki binadamu.
Hygienic. Usafi.
Kwa mfano hii ni mchanga hii, ama tuseme ni matope hii iko hapa. Nichukue matope hivi nipake kwa hii mkono yangu hapa. Sawa. Nichukue tishu niipanguze. Uchafu utaisha? Nikipanguza hiyo matope itaisha?
Chafu na tishu.
Haitaisha kabisa. Haitaisha zote.
Haitaisha. Je, nikichukua maji nioshe itakuwaje?
Maji itaosha.
Kwa sababu ile chakula tunakula sisi, wakati unaenda choo unapanguza, si ati unatoa unamaliza, ingine inabaki. Unaona? Unaibaki. Na ndio unaona hata ukiangalia kwa mfano, ukiangalia watu wengi katika nguo zao za ndani, zile za ndani, ukiangalia utaona kuna uchafu, kuna uchafu huo unabaki pale. Inabaki kwa nini? Kwa sababu haiwezi kuisha. Lakini ukitumia maji utakuwa msafi. Ndio unaona hata kama mimi kama sasa nimetoka kazini, nimeenda nyumbani, nimekuta mke wangu, sitamwambia Mama Fatuma ama Mama Hassan, hebu nipatie tishu hapo nikaoge. Unamwambia nipatie maji nikaoge, niwekee maji, kwa sababu maji ninamaliza nini?
Mkaoge. Na si hata si wengine tunaoga.
Lakini sasa
Ile tunaenda kwa bafu tunaoga. Huwezi lala kama hujaoga.
uweze hujaoga. Lakini ili zile kule ambaye kuna toka hizo haja mnaoshaga.
Eh.
Sasa kama mna
Wakati wote. Wakati wote tukienda haja, basi tuko hapo sasa.
Si wakati wote ukienda kwa bafu si unaoga.
Inafaa wakati tukienda haja
Haya.
Sasa iko hivi. Hebu sikia kwanza sasa. Hebu kwanza nitolee Korani kwanza.
Qur'ani kwanza.
5:6.
5 aya 6 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Sikiza dada, hii ni Qur'ani, hujawahi ona. Hii ni Kiarabu na hii ni Kiswahili.
Umeshaiona Qurani maisha yako?
Angalia hapo.
Ndio hii Qurani sasa hii imeandikwa. Ngoja kwanza nikuelezee kidogo kabla hujasoma. Hii Qurani imeshuka na hii lugha ya Kiarabu. Eh? Na ndio naona katika tafsiri hapa imeandikwa na original language na hapa ni Kiswahili.
Translation.
Kama ni original language lugha inakuja original lugha fulani. Lugha fulani Kizungu hivyo, Kifaransa nini hivyo. Hii ndio Qurani sasa, hilo naambiagwa. Kama hujaiona vizuri ndio hii. Na tunaanza left right tukienda left. Na nyinyi mnaanza left mkienda right. Na Wayahudi nao wanaandika from right na left. Hivyo ndivyo ilikuwa desturi tangu zamani. From right to left. Sawa sawa eh? Haya.
Sikiza sasa Qur'ani inasemaje? Angalia hapo 6. Mimi nasoma tu, angalia hapo 6. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unaona? Tunaambiwa ukitoka chooni utatumia nini? Utatumia nini?
Maji.
Maji.
Asante sana.
Sasa wewe nafikiri wewe utumie yetu. Wewe kuna ile wewe unatumia Biblia.
Unatumia Biblia?
Biblia hii tunaona tumebeba hapa. Hii ni yenyu. Ni kupewa tu, tulipewa tu. Unajua kuna wengine wanatembezaga huku wakipea watu. Hata Jehovah Witness kwanza wanatembea kwa manyumba wakipea watu. Na pengine tunanunua hata kwa duka, nataka kujua mambo yenu kidogo, sio? So hii imesema mambo ya kuhusiana na kwenda choo na maji. Lakini sidhani kama mmeshaiambia hiyo maneno.
Hujawahi soma hiyo mstari.
Mmeshaisoma hiyo mstari?
Hapo sijaisikia.
Ama hujaipitia? Haya, kuna kitabu cha Ibrania hapa.
Angalia, hii ni waraka wa Waebrania 9 aya ya 10 inasema hivi: kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine kwingine.
Ibrania. Kwa hivyo inasemekana ni sheria kwa jinsi ya mwili, chakula na vinywaji. Kula chakula unaenda haja kubwa. Ukikunywa vinywaji, chai, maziwa, nini, soda, juice, unaenda katika ile haja ndogo. Tunaambiwa ni sheria katika jinsi ya mwili, chakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine. Yaani Biblia imetumia baraga hapa, kwingine na kwingine. Kwa mfano tuseme hapa Githogoro na Kiambu town. Unaona? Yaani una Githogoro na Kiambu town. Neno tawadha nafikiri unaielewa vizuri neno tawadha ni kusema.
Hii hapa.
Ndio umeisikia.
Sielewi
Ndio umesikia mara ya kwanza. Haya, hebu katika kuna kamusi ya Biblia hapo nyuma ambayo inaeleza.
Hii ndiyo tawadha.
Hebu soma kidogo hiyo, hebu isome.
Tawadha, nawa, oga, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha
Unaona? Kwa hivyo kutawadha ni ile kuoga na kunawa kabla hujasali.
Na kabla hujasali
Kwa hivyo amesema na kutawadha kwingine na kwingine. Na mwanadamu ako na sehemu ngapi? Moja ni Githogoro na ingine ni Kiambu. Kwa hivyo unaosha Kiambu na Githogoro.
na Githogoro.
Mambo inakuwa safi.
inakuwa sawa.
Ndio hivyo.
Nimesikia sana.
Sasa mnaondoka.
Haya, karibu sana.
Na wewe dada yetu?
Dada yetu ni Muislamu.
Ah, sasa sio mimi. Ah, mimi sio Muislamu.
Na wewe uliza swali moja basi na wewe. Na wewe uliza moja at least upate kitu.
Ai, mimi nafikiri ni Muislamu na umevaa vizuri sana.
Na wewe uliza moja. Uliza moja.
Mimi si Muislamu.
Uliza hata wewe moja.
Habari yako dada?
Ah, niko nataka kusikiza tu.
Salama. Hapa tunazungumza mambo ya Mungu.
Niko nataka kusikiza tu hivyo tu. Mm.
Tunafaa tuulize maswali.
Eh.
Wewe uliza tu swali kuhusiana na Waislamu, kama kuna kitu unaona tunafanya na hujui, at least leo ujifunze mengi.
Sema sasa.
Tunaabudu vipi? Tunaamini Mungu ngapi?
Tunaabudu aliye
Muhammad ni nani?
ambaye ni Mungu.
Sasa kama hii Ukristiano hii unaenda Ukristiano, si ndio?
Ama namna gani? Na hata aliyetuambia
Kuna wakati unafikanga unatoa fumbo la 10.
Unatoa fungu?
Fumbo la 10. Tuseme huna kazi. Sasa itabidi sasa hiyo kanisa uache kama yetu, kama huna pesa unasikia aibu akitoa fumbo la 10.
Qur'ani maneno ya Mungu ni mwongozo ya Waislamu,
Sasa unasikia uoga kwenda kanisa. Eh.
katiba ya Waislamu.
Sasa hiyo fungu la 10, kwa sababu unasema unasikia uoga saa zingine kwenda kwa sababu huna pesa ya kwenda
Sababu hauna.
Mimi nafikiri anataka kuuliza swali yake kidogo tu.
kutoa. Kuna akuja tu.
Karibu.
Huwa anauliza fungu la 10. Anasema naogopa hata kwenda kanisani kwa sababu saa zingine hana fungu la 10. Sasa kwanza katika mafundisho kule mnafundisha kule kwenyu.
Inaweza sababu kama ni pasta anakuangalia anasema anahubiri mambo mengine, unaona? Lazima kama wewe amepoint. Sasa nasikia aibu. Wewe ni hakuna kwako lakini mimi nasikia aibu.
Oh, yeye anasikia aibu.
Kanisa moja na wewe.
Wewe sema unajihukumu kwa moyo wako.
Hapana, hapana, nakwambia yenye iko.
Sasa iko hivi. Kwanza, kitu ya kwanza,
Njoo tuuliza
fungu la 10 hakuna pahali katika, mimi nafikiri nimepitia Biblia kidogo kwa sababu nilikuwa Mkristo zamani na mimi naelewa. Sijawahi ona pahali popote pameandikwa utoe fungu la 10.
kwa Biblia.
Sijawahi ona hiyo andiko.
Utoe hiyo fungu la 10.
Hakuna. Sasa hiyo ule anakuambiaga utoe anakudanganya. Anakudanganya. Hakuna pahali unaambiwa wewe mshiriki utoe fungu la 10. Hiyo fungu la 10 hiyo ni huyo anakudanganya na kuibia pesa yako. Kwa sababu nikuulize, ngoja kidogo. Utaongea tu. Ngoja nikuulize kitu swali moja. Si Yesu alikaa hapa duniani?
Kusikia siku.
Si Yesu alikuwa hapa duniani na akakaa miaka 33, hilo nasikia.
Kusikia. Kusikia.
Katika hiyo miaka yote, Miaka yote ameshaichukua kitu ya mtu?
Siku Sijaiona.
Sadaka yoyote. Ameshaambia, Yesu ameshaikwambia watu watoe sadaka na wanafunzi wake?
Sikusikia. Sikusikia.
Sikia vile Yesu anasema. Sikia vile Yesu anasema. Yesu anasemaje? Yesu hataki sadaka ya mtu. Ndio naona Yesu hakufundisha watu wao wanachukua sadaka kwa watu. Hakuna. Na ndio naona sisi Waislamu sadaka ni haki kutoa. Kwa sababu unaweza saidia maskini. Mungu amekupatia pengine wewe uwezo. Wewe ukiona maskini toa sadaka umsaidie maskini ule ambaye hana kitu. Kama dada yako, sister yako hana kitu na hawezi lipa shule, unamsaidia kulipa shule.
Ndugu yako maskini
Lakini si ati wewe unapatia sadaka unaenda kupatia mtu ambaye ameshiba. Hapana, haiwezekani. Yesu
Sasa dada yangu usibishane, na ni ukweli yenye iko.
amesema hakuna.
Ndio.
Hiyo iko hiyo kitu.
Amesema, amekusapoti.
Amesema kwa Biblia hakuna.
Ni sawa, ni sawa, hakuna. Ndio sasa kukurudisha dada yangu kitu ambaye nakujua.
Mitume mitume walikuwa na shida na Yesu.
Unaona hapa ile kanisa ilikuwa pale hivi ya Pastor Daka, sio siri ya Pastor Daka yule Mkamba alikuwa pale.
Hakuna siku hata moja
Kuna wakati hiyo kanisa, na sio siri, juu ni kitu ambaye iko. Kuna siku pale watu sijui kama wakati walikuwa watu walikuwa wamefilisika, watu wakatoa manini hii masiringi karibu karibu wote. Alisema kila mtu mwenye ametoa sadaka aende.
Huyo alikuwa
Na ni ukweli kama sio kama ni uongo na
Huyo ni Mlawi eh?
Sasa huyo wachana na yeye.
kanisa akafu shika kanini wakaenda. Kwa hivyo kuna ingine kanisa basi sio kanisa.
Kumbuka kuna wale waliitwa na kuna wale walijiita.
Sasa
Sasa umesema.
sasa kwa hivyo sadaka kwanza, sadaka
Ungetuuliza swali moja dada.
Auza, nimenyamaza kuja
sadaka
usiende swali yako.
Hata uliza kwa Kinyamwezi, hawa ni Wakikuyu wenzako, kama wewe ni Mkikuyu.
kwanza.
Huyu eh? Mkikuyu eh? Lakini karibu tu sote si ni Waafrika.
Sasa umesikia? Kwa hivyo usiwe sadaka, ukiwa na sadaka patia maskini, patia ndugu yako, patia dada yako. Sikia Yesu vile anasema hapa kuhusu mambo ya usiende 18 12:7 Mathayo.
18 18. Mathayo 12:7. Angalia hapa.
Nataka aone madada, nataka aone.
Angalia hapa.
Aone hapa imeandikwa.
Hii ni kitabu cha Mathayo 12 aya ya 7.
Inasemaje?
Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka rehema, wala si sadaka.
Kwa hivyo Yesu anasema hataki nini?
Si sadaka. Hataki sadaka.
Hataki sadaka. Sasa sadaka inafaa kupewa nani? Yesu amefundisha sadaka ni ya nani?
Ya maskini.
18 na 18.
Mm.
18 18 Luka.
Dada, msomi huyu.
Dada msomi.
Msomi huyu.
Inaenda mimi.
Sasa wewe unaendaje?
Asiende dada, njoo tu.
Inaenda kwa nyumba, niko na wageni.
Oh, haya sawa.
Haya, sawa.
Kitabu cha Mathayo, Luka. Ni Luka 18:18 bwana.
18.
Luka 18:18. Haya, angalia dada mara moja tu. Kesho tuko hapa, kama unaenda una haraka saa hii.
Si ndio?
Acha uze.
Atauliza swali.
Atauliza swali moja. Haya, una wazee wamesema hapa ni vizuri uulize tu. Inasema hivi, tena mtu mkubwa mmoja
Huyu alikuwa ni mdosi.
Mtu mkubwa mmoja mdosi, tajiri.
Alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Yesu alimwambia ule tajiri, uza ile mali yote uko nayo ukapatia watu gani?
Maskini.
Hakusema we uza alafu niletee mimi.
Pelekea mtu kanisa.
Atupelekee mtu.
Haya,
Amesema hivyo. Unaona sasa? Haya.
haya, uliza swali moja.
Unasemaje dadangu? Mimi naitwa Hasani.
Haya, mimi naitwa Damaris.
Damaris, karibu sana Damaris. Swali gani unataka kutuuliza sio Waislamu?
Haya, Waislamu.
Na kama kuna makosa tunafanyaga pia tueleze tujirekebishe.
Sio makosa yetu, makosa yetu.
Sisi ni binadamu, sisi ni binadamu kama nyinyi. Tunaweza kuwa tunakosea, mnaonaga unashindwa na utauliza nani, lakini leo uko na chance leo ya kuwauliza Waislamu anything without any fear.
Nataka kuuliza hivi. Mbona mchanganyiki wa mama na wazee? Mbona mwajiweka kando kando?
Oh, kwa nini sisi tunakaa kando? Ni katika amri ya Kiislamu tunaambiwa wanawake wana sehemu yao katika msikiti na sisi tuna sehemu yetu katika msikiti. Kama msikiti ni mkubwa, wanaweza wakakaa wanafanya ibada juu ya gorofa na sisi wanaume tuko chini. Na kama msikiti ni moja, tuseme ni hall moja namna hii, inakatwa katikati, wanawake wanakuwa nyuma yetu, kwa sababu wanaume ndio viongozi, wanaume wanakuwa pale mbele. Hivyo ndivyo tumefundishwa hivyo.
Haya, cha pili.
Na kule kwenyu vipi? Na kule kwenyu?
Tuko sawa, tashukuru Mungu.
Lakini kule kwenyu mnaambiwa pia mkae kando kando.
Hapana, tashukuru Mungu, tuko sawa.
Ndio imeandikwa hapo.
Haya, hayo imeandikwa lakini tashukuru Mungu. Haya, cha pili.
Lakini unajua imeandikwa.
Haya, safi. Cha pili. Mbona sikia Waislamu mnaabudu Muhammad?
Waislamu hakuna Muislamu anaabudu Muhammad.
Kumbuka Muhammad alikuwa mtume, Yesu pia alikuwa mtume.
Naona unaelewa. Naona unaelewa.
Islamu kisiri.
Sasa wacha nikwambie kitu moja.
Islamu kisiri.
Mimi nilikuwa Muislamu, nilikuwa Tanzania. Bwanangu alikuwa Muislamu.
Oh.
Sasa ukimwabudu Muhammad, sikiza sasa. Ukimwabudu Muhammad, umwabudu Yesu, umwabudu Ibrahimu, umwabudu Musa, Suleimani, Daudi ama nabii yoyote umwabudu, unaenda motoni direct.
Umwabudu.
Nataka uniambie ni kisima gani ule mwanamke alikuwa ameolewa na alikuwa mjakazi na akafanya uzizi na kwa ile boma alikuwa ameolewa akafanya uzizi na ule mwanamke wa ile boma akakuja akazaa mimba, akapata mimba na akazaa ule mtoto. Na huyu mjakazi akaambiwa aende na mtoto wake. Na ule mtoto wakati alienda akawekewa maji kwa chupa. Kwa chupa, na wakati ile maji yake alikunywa ikaisha, akalia sana na ule uchungu ukadhia kule mama ya huyo mtoto ukamudhia, kwa sababu ameambiwa waende. Alikuwa mjakazi na akafanya uzizi. Akafanya uzizi na ule mwenye boma, ule mzee wa ile boma akafanya uzizi na ule mjakazi, na ule mjakazi akapata mimba na akajifungua. Na bahati mbaya ile mzuri na yeye mama huyu wenye boma na yeye akapata mimba akakuja kuzaa, lakini mjakazi akaambiwa atoke aende, akafukuzwa. Na wakati alifukuzwa aliwekewa chupa, mtoto akawekewa chupa maji. Na wakati alienda maji ile ilikuwa na chupa akakunywa ikaisha.
Maji.
Mtoto akalia uchungu sana kwa sababu alikuwa na ile kiu. Na wakati alilia, mama yake akaambiwa, tazama mahali fulani kuna kizima, na hiyo kizima ilikuwa inaitwa ule mtoto. Ni nani? Si ndio ni Muislamu? Si uniambie alikuwa nani?
Kisima cha Zamzam
Sasa ngoja kidogo.
na wa Ibrahimu.
Kwanza ule ni baba wa imani ama rafiki ya Mwenyezi Mungu, anaitwa Nabii Ibrahimu. Alikuwa ameoa mama yetu anaitwa Sara, alafu baadaye Sara alikuwa hazai, akaambia Sara akamwambia Ibrahimu, chukua mjakazi wetu huyu, labda unaweza kutaka kuzao kwake.
Akamchukua ule mjakazi, baadaye hakuwa mjakazi tena, akawa sasa ni mke.
Akawa mke.
Ile title ya ujakazi ikapotea. Ndio nasema hapa 16:5 1.
16:1 Mwanzo.
Mwanzo.
Angalia dada, angalia hapa. 16:1, hii ni kitabu cha Biblia. Haya. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndio.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Saa hii title ya ujakazi imeisha, amekuwa ni mke wa nani?
Akawa mke.
Wa Ibrahim.
Kwa hivyo ule mtoto anazaliwa ni mtoto wa halali, si wa halali?
Ni halali.
Asante sana.
Ni halali.
Na
Sasa na ile kisima ambao wanasema ni kisima saa hizi kinaitwa kisima cha Zamzam.
Zamzam
Kiko pale Saudi Arabia, na hiyo watu wakienda hija wanakuja na maji ya pale, na ile kisima haiwezi kauka mpaka siku ya Kiyama.
haya.
Inachotwa magalani, mamilioni ya magalani ya maji. Ni kisima ambaye haikikauki milele.
haishi maji.
Hivi visima vya wanadamu tunachimba zinakauka, lakini ile kwa sababu ni Mungu aliweka pale mpaka wa leo kiko.
Haya, swali ya mwisho. Kwa nini Waislamu?
Hii umefahamu?
Haya, hiyo nimeshaelewa.
Leta ingine.
Haya, kwa nini Waislamu wote wanaendanga msalani? Kuna msala mkubwa, msala mdogo. Unaendanga na maji?
Nakimbia, usikimbie, uliza swali. Mbona tunatumia maji?
Jamani.
Hiyo ni usafi.
Na hiyo nataka kujua hiyo.
Unajua dada yetu, dada yetu,
Qur'ani baba, Qur'ani, Qur'ani.
Ndio umesema muulize maswali.
najua dada, tuulizeni yote. No, siogope, uliza swali yoyote. Sasa dada yetu mzuri sana anauliza kwa nini sisi tunaenda choo na maji msalani. Najua Kiswahili hicho ni kule cha kule chini pwani. Si hapa ushago, unasema choo ni choo, kwenda choo, lakini kule ni msalani. Sasa kwa nini sisi tunaenda na choo maji? Tunaenda choo na maji. Ni kwamba ni Mungu ametuambia. Kwa sababu wewe si ni mama na si uko na watoto nyumbani.
Ni kweli. Kabisa.
Kwa mfano mtoto mmoja watoto wameenda haja wawili, huyu amejihalia na huyu amejihalia. Ukamchukua ukachukua mmoja ukampanguza na tissue sawa, na ukachukua mwingine ukamwosha na maji, nani msafi?
Ule wa maji.
Asante.
Oh, kumbe maji ndio unatoa nini?
Maji ni usafi.
Uchafu.
Sasa Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Chukua Biblia.
Ama tuanze na Qur'ani.
Korani kwanza. Korani kwanza, Korani kwanza.
Kwanza
5:6 Korani.
5:6 Qur'ani. Angalia dada. Na unafaa urudi misikitini eh. 5:6 inasema, angalia huko. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba. Wewe ni ulikuwa Muislamu, unajua maana janaba ni nini?
Tuendelee mwalimu, tuendelee mwalimu.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Kwa hivyo ukitoka chooni mtumie nini?
Maji.
Maji eh. Hasa Biblia inasemaje kuhusu haya? Haya, Waebrania 9:10 ama
Mambo ya Waebrania 9:10. Angalia hapa. Hii ni waraka wa Waebrania. Paulo naye hakunyamaza, alisema watu watumie maji. Inasema hivi 9 aya ya 10. Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine kwingine.
hapa imetumia balaga. Imetumia language mbili na kutawadha kwingine na kwingine. Kwa mfano hapa Githogoro na Kiambu. Sawa? Neno tawadha unajua maana yake? Ni kufanyaje?
Tawadha.
Ni kufanyaje?
Hebu niulize ya mwisho niende.
Ngoja haya, nataka tujue hii neno. Hii neno. Unajua ni nini neno tawadha?
Kasome mwalimu.
Hebu soma.
Haya, angalia hapa. Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kwa hivyo kabla hujasali unafaa ukienda choo maji, tawadha maji, yote inaleta maji maji tu. Mambo ya maji. Hiyo ni Biblia.
Haya.
Kwa hivyo ni watu wafundishagwi maneno haya, lakini yamo. Yamo.
Bwanangu alikuwa Muislamu.
Bwana wako alikuwa Muislamu.
Na wakati alikufa niliona kuzikwa kwake. Alikuwa na tu kumuona. Alikuwa na vichwa hivi. Unaona? Kuna ile Vile si mzikani kama makaburi zile zingine.
Ehe.
Kila watu wanazika tofauti. Niliona anafunikwa shuka akienda kuingizwa kwa nini jeneza, unafunikwa na shuka hivi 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 mpaka akaenda kuzikwa. Hii inakuanga ni nini kikisi? Siku leo hiyo wakati unajua nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo. Kwanza watu wanazikwa na jeneza. Jeneza hiyo ile jeneza unaona imembeba ni jeneza ya kumbeba, inaitwa jeneza. Lakini watu katika Uislamu wanazikwa na sanda, ile shuka nyeupe. Yaani mtu akikufa anazikwa na ile shuka nyeupe, na hiyo shuka ni kama 800 ama 1000. Na mara mingi Waislamu wanatolewa, wanapewa bure. Mazishi ya Waislamu is the cheapest katika dunia mzima. Hakuna mazishi ingine kama hiyo. Kwa sababu Muislamu kumzika Muislamu mmoja hata hiyo kumzika haiwezi maliza 5,000. Unajua hivyo?
Najua.
Haiwezi maliza 5,000. Lakini hii yenyu sanduku 50,000, 100,000, 200,000, bado kuna ya milioni, si ni kweli?
Nilikuwa nauliza hivi swali yangu ndio nijibu. Mbona hii shuka mnafunikanga akikuja kuzikwa unapata wengine kule waoni?
Unajua desturi ya Waislamu ni kuzika watu wanazikwa, mtu akikufa anazikwa na wanaume, hata mwanamke anazikwa na wanaume, si wanawake. Kwa sababu nyinyi mnakatazwa kwenda kuzika kwa sababu
Anauliza ustadhi, kwa nini
Kwa nini? Mnakataza muenda kuzika?
munaweka nguo juu yake na mkibeba hiyo sanduku hiyo jeneza watu hawaoni maiti, na mkifika maiti inachomolewa, alafu kitambaa inawekwa juu ya kaburi, wanazika.
Oh, hiyo Unajua watu wamefundishwa ya kwamba maiti, watu wengi wamefundishwa maiti hayana maana, hata mtu akikufa amekufa.
Sasa ameuliza,
Lakini sisi Waislamu tunadhamini maiti. Maiti si uende ukimwanika huko mbele ya watu, aende watu wakimwangalia. Sio hivyo. Hiyo unamwekelea ile shuka, unafunika vizuri, kwa sababu huyo mtu wakati alikuja duniani, wakati alitoka katika tumbo ya mama yake, kwa mfano tuseme umeenda pale hospitali, mama amezaa, anafunikagwa
Anafunika uji wake.
uchi wake, sio? Sasa hivyo hivyo vile alikuja, anarudi vile vile tu, anarudi vile vile, anafunikwa vizuri, heshima yake anarudishwa pale kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba.
Ya mwisho.
Atakayemjaji ni Mwenyezi Mungu. Lakini kule kwenyu mnakuwa na matatizo mingi, naonaga. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, matatizo mingi.
Wakati wanasema
Kwa sababu nyinyi mnafanya karamu, sherehe, watu wanakuja nyumbani, wanakula chakula ya mtu wanamaliza,
wanakula makuku kila
Wanakula nini? Unakuja badala hata kuchanga, mtu anakuja anachanga 30 bob. Anachanga 30 bob, anakula chakula cha 100 au 200. Sasa ameleta faida ama hasara?
hasara.
Kule kwa maiti ambaye amekufa marehemu, unafaa kwenda pale usaidie uchange. Si kwenda kula, lakini wengine wanafanya huko ndio base. Kila siku wako kule, anajua anazurura jioni, anajua kule naenda kula leo sima, naenda kula nyama, naenda kula nini. Sio hivyo. Na maiti kupeleka mochari haikubaliwi, hata ndani ya Biblia haikubaliwi.
Haya. Haya sawa.
Hata Biblia inasema mtu akikufa azikwe na sanda. Nyinyi mnazika na sanduku. Hii sanduku sijui mlitoa wapi?
Hii ni katiba ya ulimwengu
Katiba ya ulimwengu, katiba ya Mungu inasemaje? 5:5.
tuangalie ya Mungu.
Tuangalie katiba ya Mungu inasemaje?
Kumbe hiyo ni ya ulimwengu eh. Tuangalie katiba ya Mungu 5:5 Matendo.
5:5.
Angalia. Sawa, 5:5 kitabu cha Matendo inasema
Inaitwa The Acts of Apostles.
the Bible. Angalia Biblia.
Matendo ya Mitume.
Sawa.
5:5.
Inasema hivi, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Sanda. Wakamtoa nje.
wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia wanazikwa na nini?
ya wanawake.
Sanda.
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 Kwa hivyo wanavaa watu wazikwa na nini?
Na sada.
Sanduku, achaneni na mambo ya sanduku. Ndio unaona gharama mnapata gharama nyingi na dhiki. Mimi ni mtu akikufa Muislamu sina wasiwasi kwa sababu gharama yake ni ndogo, lakini wewe tafute pesa, utafute huko.
Nataka kuuliza swali ya mwisho nikienda.
Swali ya mwisho.
Haya. Tunaambiwa kukufa kuna kufufuka.
Ndio.
After kukufa kuna kufufuka. Kwa waliomwamini watamuona. Waliokata kauli watamuona. Na wenye wajakata kauli na hao watakuwa wapi?
Hiyo ndio swali eh?
Haya, kabla sijajibu hiyo swali lako, sababu katika maisha ya dunia hii hapa ni kuvuna tunavuna ya duniani, alafu tunaenda kulipwa mavuno yetu kule na mwenye kupokea yale mavuno.
Kweli.
Si ni kweli? Kwanza sisi Waislamu tunaambiwaje?
Muislamu akishakufa tutakufa na tutafufuliwa. Baada ya kufufuliwa, sisi kama nilikuwa na tabia mzuri na mimi ni Muislamu, tabia zangu zote zilikuwa ziko safi, nitalipwa nini? Si ndio hiyo? Nitavuna nini kama Muislamu? 40 40 Quran.
Wewe Muislamu kama wewe ni
Baada ya kufufuliwa siku ya mwisho nitalipwa nini?
Waislamu nyinyi wewe ndio utatuambia yenu. Sawa?
Some.
Yenu utatuambia, lakini yetu tutakwambia iko hapa kwa Qur'ani. Inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Unaona sasa? Sasa katika Uislamu unaambiwa kwamba mtu ambaye alikuwa Muislamu, mwanaume au mwanamke, na vitendo vyake hapa duniani zilikuwa ziko sawa, akifika pale mbele ya Mwenyezi Mungu ataingia paradise, aruzukiwe humo bila hesabu. Lakini kama alikuwa na vitendo vyake ni muovu, atalipwa na hiyo uovu wake. Na kulipwa na uovu ni kuingizwa motoni. Ni kuingizwa motoni. Sasa kwenyu vipi? Kwenyu mna nyinyi na nyinyi vipi?
Mimi kwetu nasikianga hivi.
Unasikia lakini wewe hujui.
Haya, mimi sijui. Acha niongee kile najua. Kama ulikuwa mtenda dhambi, jehanamu ya kusubiri. Kama ulikuwa mtenda haki, mavuno utapata uzima wa milele.
Ni nini unavuna?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Lakini ni wapi hapo imeandikwa hivyo? Kama umeshaisomea usomea hata kidogo.
Mimi unajua ni kuambiwa tunaambia, sijai.
Sasa hii mambo ya kuambiwa ndio hatari. Sasa hebu tuangalie, ngoja kidogo.
Sema yangu, sema kusema kitu hakiko. Nataka kusema kile mimi najua.
Kwa mfano Yesu, we najua unamfuata Yesu, umfuati Muhammad, si ndio?
Mimi nafuata Yesu.
Unafuata Yesu.
Ndio.
Na huyu Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa mwenye dini. Usidanganywe na mtu uliambiwa Yesu alikuwa na dini.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, kidogo.
Hakuwa mwenye dini. Hakuwa dini.
Ngoja kidogo. Haya. Ngoja kidogo.
Mimi niko na dini.
Ngoja Ali ngoja. Nauliza hivi. Wewe si uko na dini?
Niko na dini.
Na Yesu unasema hakuwa na dini.
Hakuwa na dini.
Sasa kama hakuwa na dini, wewe yako ulitoa wapi?
Mimi ni kujibandika sababu ni makanisa imejaa. Ni makanisa makanisa nikisema ni hesabu githogoro vile makanisa iko na misikiti vile iko ni mingi.
Oh, ilikuja kubandikwa.
Na utajua ya ukweli na ya uongo kwa sababu makanisa yamechanganyika. Kanyari yuko. Wale wengine wanasikia kile kinaendelea. Ndio nauliza tutawajuaje?
Sasa naomba sasa ili tuwajue ile sasa ili tuwajue, si unaamini vitabu wewe?
Ndugu yangu tutawajuaje? Naamini.
Vitabu ikisema kitu unaweza kataa.
Siwezi kataa.
Wala tuangalie Yesu alikuwa dini gani, si ndio?
Na si hakuwa Muislamu.
Tuangalie tu. Tuangalie tu. Wacha Biblia ikituambia, unajua ukitaka kunijua mimi, utanijua na vitendo
Tunaangalia
Na
vyangu.
vitendo vyako.
matendo.
Ukitaka kujua mimi ni mtu wa aina gani ama mimi ni mtu wa dini gani, nimesimama hapa barabarani, ulize yule mtu ni mtu wa dini gani, utamjua tu kulingana na vile niko. Unaona? Haya. 4:16 Luka. Naomba uangalie.
Tunaanzia kuna 14, sawa? Sababu ni Yesu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tunaambia huyu Yesu kila siku ya Sabato, ambayo Wayahudi walikuwa wanaenda Sabato kila siku, alikuwa anaabudu kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Synagogue.
Sinagogi. Unajua ni nini maana yake?
Mimi sijui maana.
Kwa sababu Biblia imeandikwa na Wakristo ama na Waislamu?
Wakristo.
Wakristo wakiongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu pia.
Roho wa Mungu anakoseaga?
Hamna.
Hamna. Amesemaje Roho wa Mungu hapo nyuma ya Biblia? Naomba uone sasa.
Wakati wa Kibaki Nairobi ulikuwa.
Hebu
Ndio.
Haya.
angalia hapa sasa.
Na education ilikuwa bure. Haya, soma. Sinagogi.
Soma hapo. Soma tu.
Mama yangu.
Ati mama yangu.
Msomee, msomee.
Hata sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
Msomee, msomee Ali. Ali msomee. Kumbe Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Msikiti wa Yahudi.
Ambayo kwa lugha yao inaitwaje?
Sinagogi.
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 Na kama ile.
Yote ni
Ndio.
Naona ile ikai tofauti tofauti na hii.
Kwa sababu ni ya mabati.
hii hajapata pesa. Hajapata pesa kuja
Ikipata pesa, ikipatikana
Hii ni ya maskini.
sio maskini.
si ya maskini, yote ni sawa.
Ile ni tajiri.
Hapa.
Na mbona umeweka mbili? Mbona umetengana?
Wajatengana.
Nikwambie.
Ngoja kidogo.
Yesu alikuwa analeta upendo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nikueleze.
Ile.
Tuhubirie ngoja. Unakimbia sasa. Unakimbia.
Swali niko nayo ni Kwa nini hamwamini Yesu?
Kwa nini hatumwamini Yesu?
Eh,
Hey, sisi Waislamu hatumwamini Yesu kabisa.
yes.
Hatumwamini Yesu.
Ndio nauliza
Yesu tunamwamini tena sana.
mnamwamini.
Na tunamwamini sana, tunamwamini Yesu sana.
Eh. Mimi
Na kwanza ni Muislamu mwenzetu.
Yesu ni
Ni ndugu yetu. Sasa wewe unaweza chukia ndugu yako? Yesu ni Muislamu kama mimi, na ndugu yetu Muislamu. Tunamheshimu sana kwa sababu ni nabii mtukufu wa Mungu.
Okay, mi swali niko nayo ni kwa nini Yesu alisema tukiomba kitu kwa jina lake tutapewa, lakini mna nyinyi mnaweza fanya hivi?
Sisi kwa hivyo wewe ukitaka kitu lazima upitie kwa jina la Yesu ndio upate.
Ya, yeye mwenyewe alisema.
Wapi lakini hujui hiyo basi.
andiko wapi?
Sijui kwenye alisema najua, lakini nimeandikwa.
Oh, hujui. Ni ile ya kusikia tu. Imeandikwa.
Yeah.
Ukiomba kwa jina la Yesu utapata kila kitu.
Yes.
Oh. Sisi tukitaka kuomba Mungu kama Muislamu, sisi hatupitii kwa Muhammad, wala hatupitii kwa Yesu, wala hatupitii kwa Musa.
Eh.
Tunaomba kwa Mungu direct. Maombi yetu inaenda nini? Direct kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwani wewe ukimuomba Mungu direct hawezi kusikia?
Anaweza, lakini kuna hapo kuna lakini
Kuna lakini.
Sasa lakini ni gani sasa?
Hiyo lakini ni ya nini tena?
sababu huwa Biblia inasema, hebu nisomee Yohana
Ngapi?
3:16.
John 16.
3:16. Hiyo sawa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio hiyo.
Awe na uzima wa milele. Ndio maana nilikuwa nauliza nyinyi mnamwamini Yesu?
Sasa hiyo inasema nini hiyo andiko umetoa?
Hii maana yake nini hiyo andiko?
Maana yake ni yani mtu akimwamini apate uzima wa milele.
Kwani wewe Yesu anakujua kweli?
Ya, ananijua.
Nimuulize. Unaonaje nimuulize tu? Kwa upole tu na kwa heshima na taadhima nimuulize Yesu, je, unatujua sisi?
Muulize. Muulize tu. Muulize.
Watu wa Afrika kama sisi, watu weusi unatujua?
Anatujua.
Haya Ali, angalia pande hii.
Haya, nimeangalia
Naomba unisomee 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Nataka kuona kama Yesu anajua Waafrika kama sisi ama anajua watu gani. Kama mimi niko sawa, kama mimi siko naondoka. Naondoka hapo. Haya.
Yaani Yesu atujue sisi wa Afrika.
Haya. Haya.
Haya, inasema hivi, angalia hapa Mathayo
Haya, hebu naomba unajua kusoma? Si unajua kusoma?
Lakini mkisema Afrika hapa siku na nini?
15 aya 24.
Nataka tuangalie hapa.
Unajua Mungu akiumba mtu, hakuumba Mwafrika ama mzungu, aliumba mtu.
Sawa, watu wa Afrika.
Mkisema Afrika ni kama mmefanya
Mimi ni Mwafrika na wewe ni Mwafrika.
Waafrika ni watu, kuna watu weusi na watu weupe. Tusidanganyane, si wako duniani. Lakini watu wameumbwa na Mungu ngapi?
mmoja.
Moja. Sawa. Hivyo tu imeumbwa. Hebu tumuulize Yesu.
Sasa ningeuliza sasa,
Yesu. Tuosome hapa kwanza. Hebu tusome. Unajua kusoma?
asome tu, acha.
Lakini si unajua kusoma?
Atasikia Kiswahili.
Unajua lakini?
Mimi najua.
Unajua basi angalia andiko. Angalia pale inasomwa.
Inasema, akajibu akasema, angalia 24, angalia hapa.
15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbe yeye alitumwa wapi?
Kwa hiyo sasa sisi ni kondoo tulipotea.
Si wewe. Ametumwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Okay, mimi
Ngoja kidogo tumalize tu hapo tu. Ametumwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ya Israeli bwana.
ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Are you Israel?
Mimi ningependa niulize swali.
Lakini nataka useme tu kwanza.
Wa sisi Waafrika tulipotea wapi?
Nataka kabla hujaenda kwa Afrika, nataka tumalize hii kwa sababu hii ni kitu muhimu.
Kabla hujaenda kwa
Si wewe umeniambia unaamini hii kitabu ama uiamini?
Mimi naiamini.
Sasa ikisema kitu unafaa kubali ama ukatae.
Mimi nakubali, lazima nikubali.
Hebu sikia vile Yesu anasema 7:24 Mathayo.
7
Sikia kwanza vile Yesu anasema kwanza. Ndio iweze kukuweka guideline, usitoke nje. 7:20.
7:24 Mathayo inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu, kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ukisikia maneno ya Yesu na kufuata vile anasema, utakuwa ni mtu mwenye nini?
Akili.
Soma 26.
Kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Yesu amesema kama unasikia maneno yake na unakataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Unakuwa nani?
Mimi sasa Mpumbavu tu mwenye ana akili.
Unakuwa nani? Sasa wewe unataka hii mwenye akili ama pumbavu?
Lazima niwe mwenye akili.
Mwenye akili. Yesu amesema ametumwa wa kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
Za watu gani?
Wa Israeli.
Kwa hivyo wewe uko hapo ama uko?
Mimi niko hapo.
Wapi?
Hapo.
Waisraeli.
Sababu Yesu alitumwa kwa watu.
Watu gani?
Wote waliotenda dhambi.
Wapi imeandikwa watu wote? Alitumwa kwa watu wote.
Kufa kwa sababu ya watu.
Wapi?
Wapi kwa Biblia?
Na hii ni unaona hii maneno yako unaona sasa tena unaenda.
Ndio Muislamu. Hapo siwezi elewa sana.
Kuna mtu anakuhitaji
Na wewe rafiki yangu, habari yako bwana, salimia. Ni Mkristo, lakini wewe hujui pahali imeandikwa.
Mama hapo ulizie.
Najua lakini
Bible niko naye hapa. Nimebeba tu yangu tu ile nilipewa na wachungaji wengine. Niko na yangu hapa, nimepewa. Nikupatie uangalie.
Nitaangalia.
Hebu lete.
Haya ndio hii.
Hebu angalia, ni ya Kiswahili.
Angalia ni ya Kiswahili, ni Biblia.
Shika, umpatie tu. Ni ya Kiswahili. Hebu angalia uniambie ni wapi hapo. Unajua ni wapi? Tusome.
Yesu ama?
Kuhusu Yesu alikuwa dini gani? Alikuwa dini gani Yesu?
Alikuwa dini ya Mkristo, yani yeye ni Mkristo.
Njoo ulize swali bwana.
Hebu tuangalie kweli kama alikuwa Mkristo kweli. Hebu nisomee hapa 4:14. Naomba uangalie, unajua kusoma?
Yes.
Hebu angalia, nataka uangalie tu hapa tu.
Inasema mambo ya Luka 4:14.
10 soma 40, kutoka 16 direct ndio tu save masaa.
Ndio hii. Hapa unaona si ni Yesu? Ama sio Yesu hii?
Yesu.
Yes.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Synagogue.
Synagogue. Wewe umeshaiambiwa synagogue ni nini?
Hapana.
Sasa Biblia yenyewe inakueleza yenyewe kwa sababu hapo nyuma ameandika neno ile ambayo ni ngumu, unaona kuna kamusi dictionary hapo nyuma
Sinagogi.
Angalia sinagogi.
Sinagogi.
Nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni msikiti ya watu gani?
Muislamu ama?
Wayahudi.
Wayahudi walikuwa wanaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambaye kwa Kiswahili tunaambiwa ni nini?
Wayahudi.
Msikiti.
Msikiti.
Msikiti ya.
Na msikiti watu wanaendaga ni watu wa dini gani?
Msikiti si wanaenda tu Waislamu.
Waislamu. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Muislamu ya alikuwa
Na sasa wewe huko ulienda wapi naye alikupeleka huko?
Muislamu unafanya kazi gani?
Ni Biblia hii.
Ama unafanya
Na mimi sikuandika na wewe kuandika, tuliipata tu, zimeandikwa hapa duniani tukazipata.
huyu mwoga.
Tena ninaambiwa nikupe zawadi 3:11.
Maswali yamepangana.
3:11 wewe Ali 3:11.
Kitabu gani?
Kitabu cha Luka.
Luka 3:11.
Msome, nataka aone kabisa.
Akajibu akasema, angalia huko.
Hebu simama hapo Ali, ingia hapo katikati.
3:11 Luka inasema, angalia hapa. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Biblia inasema mtu akiwa na kanzu mbili aumpatie yule hana nini?
Kanzu.
Ana kanzu.
Wewe una kanzu?
Nyumbani uko naye?
Kanzu.
Sasa niko na kadhaa, naweza kupatia moja. Utachukua?
Nitachukua.
Ukichukua uvae, utafanana na watu gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inakufunza wewe uwe nani?
Muislamu.
Muislamu.
Saa ngapi?
Sahi.
Haya.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Msikiti hii tu tunaingia hapo.
Niko tayari.
Sema ashhadu.
Uko tayari kuwa Muislamu? Najua sisi hatulazimishi mtu awe dini ya Uislamu. Ni hiari yako kwa roho yako ukitaka.
Muislamu sasa si
Steve.
Uliza tu, uliza tu.
Muislamu. Mkristo.
Huwezi kuwa na mbili, lazima huwezi kuwa ati Muislamu Kristo, hapana. Wewe lazima uchague moja. Ukae kule kwa Kristo ama uwe Muislamu. Kwa sababu umeona Yesu alikuwa anaenda wapi? Msikiti. Yesu alikuwa anaenda msikiti. Musa alikuwa anaenda msikiti. Ama hata Musa anasemekana alikuwa anaenda msikiti. 15:21 kitabu Matendo ya Mitume.
15:21 mambo ya Matendo. 15:21 Matendo. Angalia babu ni hapa.
15:20 ndio hii. 15:21.
15:21 Matendo ya Mitume.
Tangu zamani za kale.
So, ndio hiyo.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Kumbe maneno ya Musa naye ilikuwa inasomwa wapi tangu zamani?
Msikitini.
Msikiti.
Ambayo kwa jina ya Kiyahudi tunaambiwa ni inaitwaje?
Sinagogi. Yes.
Sinagogi. Alafu tunaambiwa ni sinagogi ni nini?
Wayahudi ama? Wayahudi.
Ni msikiti.
Msikiti, yeah.
Kwa hivyo Musa kumbe alikuwa naye alikuwa anaenda msikiti?
Msikiti.
Kumbe Musa na Yesu wote walikuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Na wewe unafanya nini sasa usikuje huko?
Takuja.
Utakuja lini?
Nitakuja Jumaa.
Hata Korani yetu inasema Musa alikuwa Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu. Korani tuko naye inasema tu hivyo hivyo. Unaona?
Yeah.
Uko tayari?
Haya, uliza.
Haya. Uko na swali sasa ungetaka kutuuliza? Una swali? Haya, nani mwingine ako na swali?
Mimi niko na swali.
Nani? Dada, haya, kuja kwa Salim, kuja pande hii. Haya, njoo.
Njoo uliza swali yako.
Njoo uliza swali lako. Njoo ulize huyu mwalimu.
Nilikuwa Muislamu. Alafu nikatoka.
Dada yeye alikuwa tu ameolewa lakini hakusoma Uislamu.
Ameolewa na Na Mungu amrehemu.
Mimi wananiita Salim. Wewe swali yako ni gani?
Nilikuwa nauliza swali namba ya kwanza. Kwa nini Waislamu wekangi open hair ama crusade? Open hair Ama crusade.
ama crusade? Ndio hii tunaweka kwa sababu hii ni open air, ndio unaona tumeweka nje. Kwanza tunaruhusiwa Qur'ani 12 116, tuanze sura Nahari 16:125. Waislamu tunaweka hizi crusade hizi kuitana nje, na ndio unaona tumeanza kabisa rasmi. Nataka uone Qur'ani, angalia inasemaje.
Waite. Ama haisema waite.
Waite na
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliana nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kutukana wao au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi ukamvuta mtu.
Unasikia, tunaambiwa tuite watu tuongee maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini tusitukane watu au tukatukana dini yao. Ndio unaona tangu tukuja hapa hatujatukana dini yako wala we mwenyewe hatujakutukana. Tunakuhubiria namna ilivyo, kwa sababu Mungu ametuambia tuite watu na tutangaze. Qur'ani 3:104. Haraka haraka.
Haya.
Qur'an 3:104.
3:104 inasema.
Muonyeshe kabisa. Najua sasa wewe ukirudi kwa Uislamu ni usome, sio unaolewa tu unakaa nyumbani usome. Hapana, sikiza habari.
Na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania khairi Uislamu na wanaamrisha mema na wanakataza maovu.
Unaona, Qur'ani imeturuhusu tutoke nje tuite watu tena tuwalinganie, tunawaamrisha mema, tunawakataza maovu. Tukija hapa tunawaambia watu waache kunywa pombe, watu waache bangi, watu waache mihadarati, watu waishi namna Mwenyezi Mungu anataka, watu waache kuoa wanaume kwa wanaume ambao ni kaumurut, ambao watu wengi wanaifanya inakatazwa. Tunaendelea tukisema hivyo. Kama wewe ni dada mzuri tena smart, unafaa unajifunika mwili yako, kwa sababu ukijifunika mwili yako ndio inakuwa na dhamana kwa bwana aliyekuoa. Lakini ukionyesha kila mwanaume, bwana aliyekuoa pia itakuwa thamana yake imetoka. Naona eh? So unafunika kwa ajili ya aliyekuoa, ndiye ana haki ya kuona uchi yako. Lete swali lingine.
Swali namba ya pili.
Naam.
Nikawa nauliza hivi. Wakati mnasoma Qurani ama Biblia, kichwa mwajifunika ama mnasoma tu kama kawaida?
Naam. Sisi tunaposoma Qur'ani sisi hususan kama ni sisi wanaume hakuna kujifunika kichwa. Sisi hakuna amri imekuja tukisoma Qur'ani ujifunike kichwa, hakuna. Lakini wanawake katika kujistiri wameambiwa wajistiri vizuri. Lakini kama mwanamke atakuwa kwake nyumbani, kuna maulama wamesema akisoma kichwa ikiwa wazi kwake nyumbani, kwa nyumba akiwa peke yake haina tatizo, akiwa peke yake kwake nyumbani. Lakini akitoka lazima anafunika kichwa na akiendelea mambo yake. Qur'an 33:59. Kwa sababu mwanamke anafaa akivaa vizuri ni heshima hata kwa jamii na heshima kwa bwanake na heshima kwa wazazi wake.
Kuvaa vizuri sio kudhalilisha mwanamke ati kwa sababu ukivaa vizuri unaonekana nini. Ukivaa uchi ndio kila mtu akikuona anaona kama unajiuza ama nini, lakini ukiwa umevaa vizuri kila mtu anakuheshimu. 33:59 muonyeshe, nataka umuonyeshe hapa aone. Angalia, hii ni Qur'ani.
Ewe mtume, waambie wake zako, sio mke wako, wake zako, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ewe mtume,
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Unasikia, mwanamke akivaa vizuri anaonekana ni mwanamke mwenye heshima, hawezi kuudhiwa. Na wewe naona pia sio Mkristo kamili, kwa sababu wanawake wa Kristo wanaambiwaje? 11:5 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Hebu angalia. Manake pia Biblia 11:5 Wakorinto wa kwanza inasema mwanamke kuna dressing code ya mwanamke na kuna dressing code ya wanaume.
Ngapi ngapi? Wakorinto ni wa kwanza 11.
So mwanamke kuvaa vizuri kuna umuhimu mkubwa sana. Hebu angalia hapa 11, muonyeshe, asiangalie nje, angalia macho yako usije useme.
Inasema ndio hiyo. Hujawahi ona hii.
Haya, naona.
11:5 inasemaje?
Huko kanisani unasomewa ya sadaka peke yake.
Muonyeshe kabisa.
Jamani.
Inasema hivi: bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Unaona, so Biblia inasema pia mwanamke anafunika kichwa cha.
Kichwa chake.
So we pia inafaa ukitoka nje hiyo kitambaa si unaweka hapa juu tu, unajifunika vizuri.
Kama huyu mama, unaona huyu mama
Haya, swali namba 3.
Sawa? Kabla ya swali namba 3, sikiza hii wa Timotheo 2:8.
2:8.
Nataka uone 2:8 usikie.
Timotheo 2:8 inasema,
Manake naona kama kuna kitu umefanya lakini utatuambia kama ni kweli ama si kweli. 2:8. Hii sasa ni Biblia. Sikiza inasemaje mwanamke?
Haya.
inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Na nataka aone. Unasikia wanaume ndio wanaongoza katika ibada, sio wanawake. Kwa sababu wanawake wewe unajua kuna siku mko siku zenu, si ndio? Sasa mwanamke akiwa ndio kiongozi itakuwa balaa. Nanipata vizuri eh? Haya, sikiza habari.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Biblia inasema wanawake wasishuke nini?
Ile
Hii nywele yako umeongeza ama ni ile original?
ni ile original.
Kama ni original iko sawa.
Hakuna makonge umeweka.
Ile tatizo ni ile mnaongeza. Mnaenda mnachukua nywele zingine ni za watu waliokufa ikapreserviwa alafu unajaza kwa kichwa. Hiyo ndio inakatazwa.
Haya, Waislamu.
Lakini hii yako original iko sawa.
Haya, niko kwa swali ya Waislamu. Waislamu mnastahili mwaoa mabibi wangapi?
Waislamu wanastahili kuoa bibi wangapi? Qur'ani 4:3.
Tuko na nyinyi.
Nataka nikuonyesha hapa.
Mtajua leo ni leo.
Leo tutajua hatujui. Mimi ukiuliza na kuonyesha.
Unaona, mtume aliambiwa aambie wake zake, sio mke wake, wake zake.
Sasa anauliza Waislamu wanaruhusiwa kuoa wake wangapi? Na nataka ione vizuri. Sijui mtabadilishana kidogo aone vizuri. Nataka ndio uone. Ukaa hapa usiende,
Ile ndio swali nilikuwa nayo
Na ndio nataka
usiende. Nataka ukae aone.
Qur'ani ngapi ngapi? 4 4 ngapi?
Asina nataka aone vizuri. Qur'ani 4:3 Suratu Nisa.
4:3.
Anasema Waislamu wanafaa kuoa wake wangapi? Na hapa ndio watu huwa wanakosea sana, kwa sababu wanadhani ati lazima uwe na wake nne kabisa mpigo.
Lazima, hakuna, si lazima. Si lazima.
Sikiza venye Qur'ani inaeleza 4:3.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oweni mnaowapenda. Kwanza lazima upende.
Lazima upende ule mwanamke.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu wawili.
Sikiza, unaambiwa kama uko na uwezo unaanza na wawili. Unakuwa na Maka na Madina, yani unakuwa na wawili kama uko na uwezo.
Wawili. Moja hapa, moja Nairobi.
Teremka. Angalia hapa, usiangalie mbali.
Hivyo. Wawili au watatu au wanne tu.
Au wanne tu, teremka.
Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Unasikia, unaambiwa kama wewe unaona huna uwezo, yani bwanako hana uwezo, wewe mwenyewe bwanako hawezi kukulisha wanawake wawili, bwanako hawezi kukimbia.
Vizuri ukashiba.
Wewe unajua kukimbia, nikisema sio hii ya kukimbia hivi, kuna ile ya usiku watu wazima
Najua.
Watu wanakimbianga usiku.
wanakimbia. Kama hawezi basi akae na mmoja. Lakini kama bwanako anakimbia usiku kukuliko wewe, badala aende kazini akuletee ukimwi, aende akalale na wanawake wa nje akuletee ukimwi na anakudanganya wewe ndio peke yake, ama aende akalale na wanawake wa nje azae huko nje, wakati atakufa wanawake wanakuja na watoto wanakuletea.
Kuliko wewe uletee watoto
Afadhali aoe wawili na akueleze nimeoa mke fulani, ni mke wangu.
mke wangu.
Kitu iko wazi kuliko aende kuzini akuletee gonoria, akuletee syphilis, alafu akuletee ukimwi. Sasa badala ya kwenda nje, ile nyinyi mnaitanga mpango ya kando, katika Uislamu hiyo ni haramu, afadhali kuoa kuliko kufanya hivyo. Lakini kama hana uwezo akae na mmoja.
Haya.
Haya.
Hao wote nyinyi wote wawapenda?
Wanawake utampenda kwa sababu si wewe ndio umemuoa na una uwezo wa kumlisha na kila kitu.
Moja.
Ukiwa na uzito pande moja, Mungu anakuambia atakuadhibu, kwa sababu kama huyu unamletea nyama kilo 3, na anauliza ndio aelewe, kama huyu unamletea nyama kilo 3, huyu mwingine kilo 3, haiwezekani ati mmoja umemweka Runda na mmoja umemweka hapa kwa kijiji.
Umeelezwa tayari na Qur'an.
Hakuna, wote unawaweka level moja, ambao kwa sababu uko na hiyo uwezo.
Mahali safi.
Kama huna basi kaa na mmoja.
Haya, nashukuru. Swali yangu imeisha.
Swali yako kaa hapa na mimi nipate swali mbili tatu kutoka kwako.
Hapo unauliza swali. Tumalize swali sisi.
Swali mimi nauliza wewe, kwa sababu uko kanisani, wanawake wanahubiri kanisani?
Wanahubiri kanisani.
Biblia inasemaje? 14:34 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Taka aone vizuri.
Haleluya.
Sikiza Biblia inasemaje wanawake kuhubiri?
Haleluya.
Ni makosa sana wanawake kuhubiri huko.
Wakorinto wa kwanza 14:34.
14:34.
Haya, Wakorinto wa kwanza 14:34.
14:34. Nataka aone na macho yake. 14:34 muonyeshe.
Wanawake, angalia hapa. Tena inaanza wanawake. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Kwa nini? Teremka.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu ama nimeokosea? Ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Unasikia, mwanamke akitaka kitu asiende kuuliza pasta, kwa sababu akienda kuuliza pasta, ule pasta ni mwanaume. Wataenda waingie kwa ile nyumba wawili, ati ndio anamuuliza. Alafu anaona hii vitu imejiachilia hivi hivi, mwisho utasikia oh, sijui pasta alizaa na mshirika na nini.
Vitu nimeachilia bana. Ameshika
Hakuna hiyo. Ukitaka kuuliza kitu enda ukaulize bwanako nyumbani.
bwanako nyumbani
Na wanawake hawafai kuhubiri kanisani wala kufundisha mahali wanaume wako. Wao wanafaa kufundisha watoto katika Uislamu na wanawake wenzao wakiwa pamoja, kwa sababu sisi wanaume namna tulivyoumbwa, ukitazama unapenda, na ndio maumbile.
na wanawake
Sasa mnawafanya wale wachungaji wenu pia waanze kukula kondoo zao, na ni makosa.
waanze kula kondoo.
Sasa kanisani huwa mnatoa sadaka.
Sadaka tutatoa.
Hii sadaka inafaa kupewa nani?
Yatima.
Na kwa nini nyinyi mnapatia mchungaji? Kwani mchungaji ni yatima?
Kaisari chake Mungu chake.
Kaisari ni kodi ya serikali.
Kwani mchungaji
Kaisari ni kodi ya serikali. Lakini sadaka inafaa upatie maskini, ndio wanafaa. 9:60 Qur'ani muonyeshe huyu. Dada, mnaibiwa sana.
angalia Qur'ani.
Nimeona mnalalamika sana kanisani kuwa mwaibiwa sana, mpaka mama amelalamika, mnamfukuza kanisani kwa sababu ana sadaka.
Mpaka huyu mama amelalamika sana bana. Bana. Haya.
Na nimejua kuna kitabu mpaka unaandikwa madeni. Unaambiwa kama wewe hujatoa sadaka inaandikwa pale ni deni. Ukikuja unaambiwa wewe haukutoa, angalia Qur'ani.
Unaambiwa miezi tatu
Hujatoa lazima utoe. Angalia Qur'ani inasemaje?
angalia.
9:60 inasemaje?
Imeanza na sadaka, angalia dada. Sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sadaka. Sadaka. Unasikia, sadaka inapewa maskini, sio kwenda kupatia mchungaji ambaye mchungaji anatembea na gari nzuri, ana maisha mzuri, unafaa unapea wale wako chini yako. Sasa unasemaje uwe Muislamu na usome Uislamu? Kwa sababu Uislamu kitu ya kwanza ni kusoma. Sasa wewe ulikuwa kule uliolewa, lakini haukusoma Uislamu. Unasemaje uwe Muislamu na usome Uislamu?
Nitarudi.
Uwe Muislamu, uko tayari kupiga shahada? Aya, inshallah. Basi sisi hatuwezi kukulazimisha na nini. Aya, dada yetu ulikuwa na ya ziada nyingine?
Unaenda kupiga gitaa eh?
Naona nataka kupiga gitaa pale. Una ya ziada?
Sasa nauliza aje?
Karibia hapa.
Karibia karibia.
Karibia tu, usiwe na wasiwasi.
Nauliza aje? Sasa kwa mfano, mimi nimekuwa Muislamu. Na mimi nakaa kama Kayole, sikai hapa, msikiti yenu iko hapa Githogoro. Niage dunia, mtajuaje nimeaga?
Wewe kama unaishi Kayole, Kayole kuna msikiti. Sasa wewe ukienda pale Kayole lazima ujuane na wale Waislamu wako pale. In case chochote kikitokea, wale Waislamu wako pale ndio responsibility ya kushughulikia kila kitu. Ukitoka hapa uende Kiambu, lazima uende uone ile msikiti iko pale, ujuane pale, wajue wewe ni Muislamu, ndugu yao katika Uislamu. Chochote kikitokea, wale msikiti wako pale Kiambu ni responsibility. Ukitoka hapo uende Murang'a, lazima uongee na wale Waislamu wako pale Murang'a, ili chochote kikitokea wanajua wewe ni Muislamu, responsibility ni yao.
Wajue ni
Na ukifariki ukiwa Muislamu, lazima Waislamu wakuzike, haijalishi hata Kama wewe ulikuwa unaabudu huko Tanzania, ulikuwa Tanzania ukiwa Muislamu, umekuja Kenya, siku ya kwanza ya pili umekufa, na wale Waislamu wako pale wameambiwa huyu alikuwa dada yenu Muislamu, lazima wakuzike.
Lazima wakuzike.
Wakikataa wanapata dhambi kwa Mungu. Yeah. Katika Uislamu hakuna ati lazima ukuje uzikwe na wale ulikuwa unaenda msikiti yao, hapana.
Haya, la pili. Tuseme bwana yako mwenye alikuwa mwenye watoto ameaga dunia. Hamjafanya harusi na mwingine, mmechukua na tu come we stay.
Naam.
Na yeye wewe unatamani kuwa msikiti na yeye akatae. Kutakuwaje hapo?
Asante sana. Kama mlikuwa mmechukuana kama and stay, alafu mko na watoto na uko na miaka ambayo uko nayo na yeye ako na hiyo miaka, Uislamu haijaweka uzito katika dini.
We stay.
Kitu ya kwanza ni wewe usome Uislamu, kisha uanze kumfunza polepole. Hizo kesi tuko nazo nyingi sana. Watu wanasilimu. Kuna mzee wetu mmoja, bibi yake amesilimu, na mzee ako miaka 70 na bibi yake alikuwa na miaka 55. Wamekaa hiyo miaka yote, hata watoto ni wakubwa, na amekubali kusilimu. Bwana naye bado hajakubali. Sasa bibi amesilimu, anasoma dini, alafu anamuelezea bwana pole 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 pole, kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimishana. Kwanza iokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Ile kitu inaliliwa ni wewe kwanza uiokoe nafsi yako na moto wa Jahannam, alafu wewe utakaa naye kwa uzuri, alafu utamlingania uone kama atakubali pole pole. Unaona, na mashehe ni wengi, unaweza waita pia wakaja wakamlingania polepole, kwa sababu Uislamu hakuna kulazimishwa. Qur'ani 2:256, sikiza.
56 inasema
Hakuna kumlazimisha. Hata watoto wako sasa hivi ukiwa Muislamu, kama wamepitisha miaka, wamebalehe, maanake miaka 18 wako huko, haufai kuwalazimisha. Wewe inafaa uwafikishie pia polepole, uwaambie hii ndio uzuri wa Uislamu, nimesilimu, angalia nilikuwa nikifanya hivi nimeacha, Uislamu inasema hivi na hivi na hivi. Wakiona zile tabia na wafuatilie, mwisho watakuja watasilimu. Usije ukawatukana ama ukawafukuza watoto wako, hapana. Sikiza inasemaje?
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Unasikia, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini ya Uislamu. So wewe uongovu.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Unasikia, so wewe ukisilimu, kwa sababu wewe ndio umeona haki, haifai kwenda kumlazimisha bwanako, inafaa uende umueleze polepole. Namna wewe ulipata hekima Mungu akakujalia, hivyo hivyo na wewe umueleze polepole, Mungu atampa hidaya na atamfungulia kifua chake Uislamu.
Atamjalia
Lakini kwanza unaokoa nafsi yako wewe mwenyewe.
kwanza okoa maisha yako,
Ndio tuende kwa nini? Kwa sababu siku utakufa, bwanako hatasema na mimi na yeye auawe muingizwe kwa shimo moja, hakuna.
azikwe na wewe
Wewe ukikufa utazikwa peke yako, na utaenda kwanza kuulizwa na Mungu amali yako wewe mwenyewe kwanza, nafsi yako, matendo yako ndio utaulizwa.
matendo yako.
So hauwezi kukosa kuokoa nafsi yako juu ya bwanako, hauwezi kukosa kuokoa nafsi yako juu ya watoto wako, hapana. Kwanza unaokoa nafsi yako, kisha unawakujia polepole kuwaeleza. Yeah.
Kuna wakati nilikuwa nataka kuwa Muislamu, nikuja hapa Githogoro kwa babu. Akanieleza haiwezekani sababu huyo mwenye mko naye sio Muislamu. Lazima ukate kauli. Wewe uwe Muislamu na umfukuze yeye.
Hiyo haiwezekani. Hiyo labda mafuhumu yake ni tofauti, kwa sababu kama mmekaa nayo miaka ngapi?
4.
Miaka 4.
Mko na watoto?
Oh, uko na watoto?
Tuna mtoto na yeye, mtoto alikuwa bwana wangu aliaga.
Oh.
Oh, huyu hamna watoto naye.
So huyu Mungu na watoto naye.
Oh, basi kwa tofauti hiyo,
Hapana.
Hii basi ni tofauti.
kwa tofauti ni vile walisema
Because sasa huyu hana nini. Nilikuwa nadhani umekaa naye 20 years, mko na watoto na nini, hiyo ndio uwezi mfukuza ama nini.
na mko na watoto naye, hapana.
Sasa kama ni hiyo, unaweza wewe kwanza ukasilimu, kwa sababu mmekaa naye miaka 4, kwanza umfikishie.
Na umwambie,
Alafu na wewe kwanza usome dini, kwanza uelewe Uislamu, alafu na yeye umueleze baada ya kama ni mwaka moja hivi unamueleza, ukiona hataki kubadilisha basi unaweza chukua kauli nyingine. Lakini kwanza wewe usilimu, alafu usome dini. Kwa sababu mmekaa naye miaka 4, hauwezi kusilimu leo leo uende umwambie wewe toka hapa, enda kabisa.
lakini ukiwa mtakaa naye mbali, ujue
Unaona, kwa sababu kila kitu kina hekima yake. So ukisilimu kwanza usome dini, ukisoma alafu umueleze mimi ni Muislamu, nataka hivi na hivi, na wewe kama hautasilimu sasa mimi tutaachana, kwa sababu hakuna nini mingi tuko nayo.
mtaachana
Unaona, kwa sababu sio mwenye hata wale watoto wako. Watoto ni wakubwa.
Kuna wakubwa, kuna wadogo.
Wale wadogo ni saizi. Sasa hao ni Waislamu. Kama ni saizi hao ni Waislamu. Wale wakubwa nao unawaeleza polepole, kwa sababu wale bado si Waislamu, lakini hawa wadogo ni Waislamu. Mtoto yoyote kama bado hajabaleke ni Muislamu.
Lakini sasa kama amebaleke, amekuwa mtu mkubwa ule, sasa ndio ametoka katika Uislamu, itabidi uwaelezee. Nao pia usiwafukuze, ni watoto wako, waelezee polepole na hekima na mawaidha mema, kwa sababu Uislamu inataka hekima na mawaidha mema. Huwezi kusilimu ukaenda ukaambia watoto wakubwa mimi ni Muislamu na siwataki huku kama nyinyi sio Waislamu. Hapana, lazima uongee na wao, kwa sababu Mungu amekupenda akakupa hidaya ya Uislamu, na wewe hivyo hivyo wafikishie kwa amani na kwa upole. Yeah. Sasa huyu bwana unaishi kwake ama namna gani?
Yeye ndio naishi kwangu.
Sasa si unaona wewe ndio overall boss.
Wewe ndio overall boss.
Sasa kama wewe ni overall boss, sasa hapo uko na nguvu.
Yule ni mtu
Nilikuwa nadhani unaishi kwa shamba yake, unaishi kwa kila kitu yake, unapata riziki yake. Sasa kama sio hivyo, basi wewe uko na uwezo pale ukamweleza mimi nimekuwa Muislamu na nimedecide kuwa Muislamu na Uislamu ndio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi ningependa na wewe uwe Muislamu ndio tukae pamoja kwa amani na kufuata namna inavyotakana. So mueleze, na ukiona amestasta unaweza ukaita wazee wawili wakaongea na yeye, ukaona respond yake, akikataa kabisa basi ahlan wa sahlan.
na ukisilimu.
Na kuna ile ya kutembeleana kwa Waislamu kwa Waislamu.
Iko.
Kutembeleana Waislamu kwa Waislamu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana. Waislamu ni ndugu, na ndugu lazima wanatembeleana, wanajuliana hali. Ya, hiyo tena inahimizwa sana katika Uislamu, kutembeleana, kujuliana hali. Ya. Kujuana hapa Karia tuko na Waislamu wangapi, wanaishi namna gani, nani ya mgonjwa, nani ako na shida hii na hii. Hiyo ndio Uislamu imenini sana. Ya.
Sina ingine.
Una ingine?
Kayole unaishi Matopeni.
Kayole unaishi wapi? Manake pale Matopeni tuko na msikiti ambayo tungekuconnect pale Matopeni, msikiti tena nzuri sana, wa mama pale watakufunza dini tena, alhamdulillah.
Msikiti karibu ngapi? Ni mbili.
Pale wamama Kayole pale Matopeni wako vizuri, utapata dini pale, watakufunza vizuri na uelewe kila kitu pale Kayole Matopeni.
Kwa safi sana.
Ukiingia hivi kuna msikiti iko pande hii. Sijui unaishi wapi?
Naishi hapa Huruma tu, hapa karibu tu jirani kwetu. Hapa hapa jirani Githogoro.
Unaishi Huruma? Huruma.
Hii ya Runda.
Oh, Huruma ya Runda eh? Oh, basi msikiti itakuwa hapa.
Sio Mathare, hii ya Runda.
Oh, anasema anaishi hapa Huruma hapa kwa wazee.
Mji wa Huruma hapo chini.
Kwa wazee. Kule kuna msikiti?
Hakuna.
Basi wewe utakuja hapa. Kama ni hapa tu unaishi, wewe utakuja hapa alafu uconnectiwe na namna.
Na hata sio lazima ukuje msikiti, wewe unasali kwa nyumba.
Unajua lazima kwanza afunzwe namna ya kusali, namna ya kutawadha, namna ya nini. So iko na jirani yake. Oh. Ambaye Muislamu. Mashaallah. Basi hao ndio inataka tuwashikanishe naye na kila kitu, tumalize hii habari yake. Manake yeye anaupenda Uislamu. Yeah.
Sawa sawa.
Unasemaje sasa, uko tayari kuwa Muislamu ama utagojea ama nini? Kauli yako mwenyewe, uko tayari kuwa Muislamu ni kuamua. Ukisema hauko tayari ni sawa, tunakupa muda kwa sababu sisi hatuna muda, Mungu ndiye ako na muda. Lakini wewe kama uko tayari, umeridhia na roho yako kuwa Muislamu, ni kusema nimekubali na mdomo na nimetamka na ulimi ya kwamba nimekubali kwa roho, nimekiri kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unakubali mitume wote, kwa sababu sisi Waislamu hatutofautishi manabii. Unaisema kwa Kiarabu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, unakuwa Muislamu.
Hiyo ni ngumu kutamka hiyo.
Ni wepesi sana. Ni wepesi sana ukianza kuitamka, ni wepesi sana. So ni wewe kama roho yako imekubali, tumalize hapa. Alafu tuende uongee na wao wazee na nini, ujue namna utanini. Naona huyo mzee anakujua, huyo alikuwa hapa anasema hata anajua hapo area, anajua maneiba wako hao, naona wanakujua jua. Unasemaje? Uko tayari kuwa Muislamu?
Kwa hivyo mavazi yangu niende ile fupi fupi nafaanga ni chome ama ni
Mavazi ile fupi ulikuwa unavaa hautachoma. Ile mavazi fupi ulikuwa unavaa labda uvae ukiwa kwa nyumba peke yako, mkiwa na bwanako kwa nyumba. Wakati unatoka nje inabidi unawekelea hii refu.
Na ingine
Unaweza wekelea juu ya hiyo fupi hiyo, unawekelea sasa hii kubwa juu. Ya, ndio hiyo. Si uende uchome, usichome nguo.
ni vizuri kuchoma sababu unaweza toka kigafura.
Hiyo ya kutoka kigafura nayo usitoke kigafura, ni makosa.
Unaweza itwa tu kigafura.
hiyo ni mali.
Lakini sasa kuchoma mali sio vizuri, kwa sababu ile ni mali, hakuna haja ya kusoma na inakutosha.
Kuchoma mali ni makosa.
Unaweza vaa kwa nyumba, kwa nyumba sio haramu kuvaa. Unavaa wakati uko kwa nyumba umepumzika, lakini ukitoka nje, kwa sababu nje kuna watu ambao sio halali yako kukuona uchi yako na nini, lazima uvae nguo refu kwa sababu ya kujistiri. Lakini hiyo fupi kama uko nayo lazima uvae refu juu yake. Unanipata vizuri eh?
Kama zinakutosha sioni haja ya kuchoma, lakini ahlan wa sahlan, wewe ndio utajua namna utakaofanya, lakini sioni haja kwa sababu utavaa kwa nyumba, kutoka nje nazo ndio haramu. Lakini kwa nyumba kutembea mbele ya watu, lakini kwa nyumba haina shida. Kwa nyumba unaweza vaa tu hivyo hivyo, haina shida, wakati hauna mgeni ambao sio halali yako. Wageni wakija hufai kuvaa tena hivyo. Inavaa unavaa hivyo. Wakija kwa nyumba inavaa unakuwa umevaa nguo refu.
Mrefu kama hii. Hata ulipotoka nje umevaa nguo mrefu.
Hata mimi nilikuwa nadhani ni Muislamu tayari, hata kichwa naona anajifunika nilikuwa nadhani ni Muislamu.
Na kichwa hata mimi nilikuwa ni Muislamu.
Nasemaje, uko tayari kuwa Muislamu?
Sawa.
Saa hii eh?
Sema ashhadu.
Haya, fanya hivi kidole.
Hivi.
Hii ni kuashiria Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Rahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Lahi.
Ashhadu ara ilaha illa ara wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Rahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi yangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze Nife nikiwa Muislamu.
Tayari usaa kuwa Muislamu. Kwa hayo maneno machache usaa kuwa Muislamu. Tena dada yetu, Mungu anakupenda sana. Wallahi amekuongoza, akakupa hidayah, akakufungua kifua chako, akakupa Uislamu. Ni neema kubwa sana. Wale watu labda wamezaliwa katika Uislamu hawajui kama wako juu ya neema, lakini kuwa Muislamu ni neema kubwa sana. Imezidi kuwa na mali, kuwa na afya. Kuwa Muislamu ni neema kubwa sana, kwa sababu hauwezi kuingia peponi kama wewe sio Muislamu. Lakini wewe usakata tikiti ya kuingia peponi. So katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Kwa mfano mimi ni mtu nimesilimu zamani nikiitwa Peter Ngugi Wanyoike. Naona unamwaga machozi, lakini ndio hivyo, ni haki uliyoipata. Kuna mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Mimi ni Mkikuyu pia. Lakini sasa hii naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Yaani jina Salim ni ya kujuana, tunajuana huyu ni ndugu yetu Muislamu. Unaona eh? Na nikasoma soma mashallah, na naendelea kusoma kwa sababu masomo hayaishi, mimi bado ni mwanafunzi. So na wewe ukiingia kitu na kuhusia, usiangalie tabia ya watu, we soma ujue Uislamu unasemaje na Qur'ani inasemaje. Ya, na ni vizuri sana ujitahidi kusoma. Utajua namna utapata masomo inshallah na nguo inshallah. Kuna jamaa yetu anatupeanga lakini hatuna saa hii, zimeisha, na huwa ndio tunakuwa na changamoto sana hizi buibui kuzipata. Lao tungekuwa nazo zinakuanga changamoto sana, kwa sababu wanaume wanaweza tembea tu hivyo, lakini wanawake lazima wavae vizuri. Lakini tutajua namna tutaorganize inshallah.
Tutasaidiana.
Tutasaidiana tu inshallah. Ungependa jina gani katika Uislamu sasa?
Amina tu.
Amina, mashallah, mashallah, Allahu akbar. Sasa wewe ndio mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio mama yake Mtume Muhammad sallallahu.
So kuanzia leo wewe umekuwa Muislamu, unaitwa Amina. So tutajua namna tutacoordinate na wewe, na usikose kuwashikashika hawa hapa.
Karibu sana dada.
Ukikuja hapa msikitini unawashika. Kuna huyo mzee mmoja nimeona amekujua. Huyo alikuwa hapa, sijui kama unamjua.
Naonanga
Umjui vizuri? Unamuonanga huyu?
kitu muona tu.
Yule mzee wa huko unamjua?
Wewe ukija hapa kwa msikiti, ukija kama saa 7 ama saa 7 ama saa 10 ndio utapata wazee hapa, tutaongea alafu tujue namna utaanza masomo inshallah. So karibu sana katika Uislamu. Asante sana, karibu sana.
Amina, karibu sana.
Haya.
Karibu sana. Sasa kuanzia dakika hii
Kuanzia dakika hii wewe Muislamu. Haya, wanakuita nani? Mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi naitwa Ken.
Ken.
kumbe unajua wewe ni kafiri.
Mimi Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali yako injika.
Mimi nilikuwa nauliza, mimi ni Mkristo.
Karibu sana.
Wewe ni Mkristo eh?
Naweza oa Muislamu?
Sawa.
Unaweza oa Muislamu? Haiwezekani ukamuoa. Qur'ani 2:222 kama sijakosea.
Qur'ani 2:222.
Muonyeshe hapa. Alafu unakaa mbali, ungekaa hapa ndio Wakristo wanaona maandiko.
Oh, waone.
Acha kaa hapa hivi Ali. Hivyo tu ndio unamuonyesha kabisa anaona. Unajua hawa watu habari ya macho inakuwa ni nzuri kuliko habari ya kuambiwa.
Kalmuayyan 22.
Lazima aone.
Wala msiwaoe wanawake washirikina.
Unasikia? Kwanza tumekatazwa kuoa wanawake washirikina. Washirikina ni nani? Ni wale wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yeyote anaamini kuna Mungu zaidi ya moja anaingia katika ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi Waislamu tuna kitu inaitwa Islamic monotheism, the oneness of God. We don't have two gods, we just have one God. Na ukiomba kila kitu unapeleka kwa Mungu. Sikiza.
Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni. Wala msiwaoze wanaume wenu washirikina.
Unasikia? Wala wasioshwe mabinti wa Kiislamu kwa washirikina. Washirikina ni wale ambao wanaamini kuna Mungu zaidi ya moja. Maana yake hawajasubmit, hawajasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maana yake hawajaamini na wakawa chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu, yani kumwabudu Mungu mmoja bila chochote. Sisi tukiomba Mungu sio kama nyinyi wa Kristo. Nyinyi mnaomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, lakini sisi tunaomba Mungu direct. Hatupitii kwa Muhammad, hatupitii kwa Yesu, hatupitii kwa Musa, tunaomba Mungu direct. 17:22 Qur'an. Hebu angalia Qur'an.
Angalia hapa.
Lakini si bado sisi tuna bado ni Mungu mmoja.
Mungu ni mmoja, lakini sio Mungu aliyeumba dunia na akaumba watu wote ndio huyo Mungu tunaabudu. Lakini nyinyi mnaamini Mungu ako na mtoto, si ni kweli?
Unajua Yesu kama mimi venye najua Yesu alikufa juu ya dhambi zetu, na huwa tunaamini hivyo kama nyinyi mnavyoamini njia yenye mnapitia.
Naam. Oh. Sisi hatuamini kuna mtu yeyote alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu hakuna mtu aliyekufa kwa ajili ya dhambi ya mtu. Nivutie hiyo Biblia hapa 8:31 kitabu cha Yohana.
Yesu alikuwa nani?
Ngoja kabla hujauliza Yesu alikuwa nani, nikuonyeshe hakuna mtu aliyekufa kwa ajili ya dhambi ya mtu. Kila mtu na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Mtu atauchukua mzigo wake za Bwana siku
Wagalatia 5:6, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Hakuna mtu alikubebea dhambi. Wewe uko hapa Korogocho, uko na dhambi zako, lazima utubu kwa Mungu. Kama hutatubu utakufa nazo na utaenda kuulizwa. Sikiza, Yesu hajabeba dhambi ya mtu. Anasemaje? 8:31. Muonyeshe hapo.
Basi hii ni kitabu cha Yohana 8:21.
8:21 Yohana.
Angalia hapa, 21 iko hapa.
Muonyeshe vizuri. Aha.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta. Aha. Yesu anawaambia watu watakufa katika dhambi yao.
Yeah.
Kwa sababu nini? Mungu amesema hakuna kubeba dhambi ya mwenzako. 18:20 Ezekieli, muonyeshe na macho. Sasa wewe umekaa hapa ukidhani ati kuna Mwisraeli alikubebea dhambi, pole sana, kwa sababu wewe utaulizwa yale unayoyafanya, na ndio inatakana ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu na unaachana na hiyo dhambi. Na alafu nikuonyeshe Yesu ni nani. Yesu ni Muislamu ndugu yetu, alikuwa akienda msikitini. Nitakuonyesha saa hii kwa vitabu, ni Muislamu ndugu yetu.
Haya,
Na ndio unaona Yesu akichorwa lazima achorwe na kanzu. Mariamu akichorwa lazima achorwe akivaa buibui. Hawezi kuchorwa kama wanawake wa Kikristo, kwa sababu watu wanajua Yesu ni Muislamu na wanajua mamake ni Muislamu. Na nitakuonyesha kwa vitabu vinakubali. Sikiza kwanza mambo ya kubebania dhambi na muonyeshe kabisa, aseme hakuiona yeye.
18:20 Ezekieli, angalia hapa, 20 ndio hii. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Aha. Unasikia, roho ile inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Malizia. Mwana.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Aha. Aha.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Aha. Mungu anasema baba hawezi kuchukua uovu wa mwanawe. Hivi wewe umezaa mtoto, mtoto akawa mwizi, haiwezekani wewe ukahukumiwa kuwa wewe ni mwizi kwa sababu wewe ndio baba ya ule mtoto. Hapana, wewe utaulizwa yako, mtoto ataulizwa yake. Wewe unaweza zaa mtoto, mtoto akawa ni mchawi. Wewe hauwezi kwenda kuulizwa ati kwa nini wewe umezaa mtoto mchawi.
Umezaa mchawi.
Hapana, yeye ataulizwa dhambi zake na wewe dhambi zako. Vyenye polisi wakija, kama kijana yako ni mwizi, wanatafuta kijana yako, hawezi kukupiga wewe risasi, na jaji hawezi kukuhukumu wewe kwa sababu kijana yako ni mwizi. Hakuna. Kila mtu anaulizwa kwa madhambi aliyofanya. So Yesu hajabeba dhambi ya mtu yote. Umeuliza Yesu ni nani, ama sio hivyo?
Nimeuliza.
Yesu ni nani? Sikia Qur'ani inamtambua Yesu ni nani. Qur'ani 3:45. Labda hajaiona Qur'ani, alafu angalia Qur'ani. Umeiona Qur'ani? Hii ndio Qur'ani. Hii maandishi kwa Kiarabu.
Na ndio original iliyoteremka nayo, na hii ni tafsiri kwa Kiswahili. 3:45 ajue Yesu ni nani.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali hajaniguza mtu yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Na mimi
Mola wake akasema, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anapohukumu jambo huliambia kwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Unasikia, Yesu tunaambiwa ni mtume kwa wana wa Israeli.
Waisraeli.
So Yesu hajatumwa kwetu sisi watu weusi, ametumwa kwa wana wa Israeli. Yeah. Na naona uko na Biblia hapa. Ningependa unifungulie Matendo ya Mitume, Acts of Apostle, katika hiyo Biblia 13:23. Hii yako ya hapa ya nini?
Usirudishe, ulikuwa umefungua Acts of Apostle
Acts of Apostle ndio hii iko hapa juu imepita. Acts of Apostle iko hapo nifungulie chapter 13 verse 23.
13.
Alafu unisomee wewe mwenyewe.
Angalia 23, soma mwenyewe.
Unisomee mwenyewe maanake mimi najua Kimombo unakijua vizuri, usiwe na wasiwasi. 23.
Of this man seed hath God according to his promise raised unto Israel a savior, Jesus.
So God raised an Israel a savior who is Jesus.
Savior who is
So Jesus is a savior to
to Israel.
To, hey.
Rudia, sini yako
Rudia, usirudie.
Yeah, to Israel.
iko hapo, sio mimi. Unajua imeandikwa, haijaandikwa for the whole world,
Ama tusome Kiswahili. Tusome Kiswahili.
Yeah.
imeandikwa for the Israel. Angalia vizuri, na Mungu hakukosea, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ukikosea hiyo tunasoma na Kiswahili.
Angalia, this savior God lays to Israel. Haku raise for the whole world. No. God specific identify this savior is for Israel only. Hajaweka kwa watu wengine, na ni ahadi alikuwa ameahidi. Is a promise alikuwa amemake. Hii seed inazungumziwa ni seed ya Daudi, because Jesus ametokana na Daudi, David.
Lakini kuna neno inasema katika kitabu ya John chapter 7. Inasema if you abide in me and the word abide in you, shall ask what ye will and we shall be done unto you. As the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. So Jesus himself, juu maana inaambiangwa Yesu alienda kututengenezea mahali kulingana na sisi udini wetu wa Ukristo, na tunaamini kama Yesu alikufa juu ya ajili yetu, ndio maana hata
Kuna mahali imeandikwa Yesu alikufa kwa ajili yetu. Tupe verse.
Haya, toa verse.
Hiyo verse ningependa kuiona vizuri sana. Alikufa kwa ajili yetu na madhambi yetu akabeba. Hivi kumbe sisi tumo huko na hatuna madhambi?
Na tunaona tunaabudu sana, tunaona kama tunavuta madhambi, kumbe hatukuwa na dhambi.
Yesu alikufa, hiyo ndiyo tunaamini sisi.
Imani ni tofauti kwa sababu hata Muhindi anaamini ng'ombe ni Mungu na the fact remain ng'ombe sio Mungu. So the believing and the truth ni vitu mbili tofauti. Because Muhindi anaamini ng'ombe ni Mungu, but the reality ng'ombe sio Mungu. Are you seeing that?
Hiyo ni kuamini. Mtu anaweza amini.
So unaweza amini lakini sio reality. So you need to believe something which is reality. Na nipata vizuri eh? So wewe unaweza amini Yesu alikufa ili atubebee dhambi. Yaani Yesu akufe Israeli akubebee dhambi huko Githogoro. Na hapa tuko na koti. Ukifanya dhambi unapelekwa kotini. Hii koti zingefungwa kwa sababu Yesu amebeba dhambi. Why do I suffer wakati dhambi imeondolewa? Because you are suffering because ya ile sin ambayo iko pale. Sasa kwa nini uende kufungwa wakati Yesu amekubebea dhambi?
Unajua? Unajua?
Kwa saa hii kwa mfano mimi nimekuja, nimekupiga kofi. Kwa nini unipeleke kwa chifu wakati Yesu amebeba hiyo dhambi yangu?
Unajua mimi kuna kitu moja naamini sana.
Na
Hata mimi hapa mtoto afanye dhambi ama mwingine, hiyo sitaulizwa, maana tuliambiwa yenye ametenda ni yake na Mungu wake. Hiyo hataulizwa swali. Mimi sitaulizwa swali ya mtoto.
Yesu atabeba hiyo.
Hiyo atabeba.
Kumbe kuna madhambi ambayo ibebwi.
Unajua hapana, tukiangalia Ukristo saini kwa hii dunia ati mambo yenye tunaambiwa, maana kesi yangu ilezi letwa kwa mtoto wangu.
Kuna ile amewacha.
So nasema hivi, kama ni mtoto amefanya kosa huko ni hataulizwa, lakini si mimi. Lakini sisi Ukristo tunaamini Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Maana
Kwa ajili yenu aje yani, ili abebe dhambi ama?
juu yetu unajua sisi ni wenye dhambi, wenye tunaamini sisi wa Kristo.
Ndio nataka nipate hiyo point. Yaani amekufa ili abebe dhambi zenu.
Alikufa juu ya ajili ya dhambi zetu.
Sasa akibeba dhambi, kwa sababu mimi nikifanya dhambi naomba Mungu, Mungu ananisamehe. Sasa Yesu amebeba dhambi za watu ama hajabeba?
Unajua alikufia hapo msalabani na mambo ikaisha.
So hakuna dhambi sahi.
Sasa ni ya kidunia yenye watu wanafanya.
Kwani ile iliacha imekununukia
Kwani ni gani alikufia? I need to understand something. Alikufia gani? Because tuko duniani.
Unajua tuliambiangwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Gani haswa? Which one? Because sahi mimi ndaenda nizini na huyu dada. Sasa hiyo dhambi pia Yesu atabeba ama alibeba gani haswa? I need to know the exact yenye amebeba ili mimi nisione mtoto nikaenda nikarepu mtoto. Alafu nikasema Yesu amebeba hizo dhambi. Ili ni dhambi gani specific ambao alibeba? Specific, kuna any sin ambayo imekuwa specify. Hii alibeba hii na hii na hii, ama ni every sin?
Ijasema ni gani, but it is a sin.
So haijasema ni gani.
Kwa hivyo hata hujui gani amebeba.
Yeah.
Oh, sasa kama haijasema itakuwa ni ngumu, kwa sababu nilikuwa nadhani imesema sisi Waislamu hakuna mtu amebeba dhambi zetu. Sisi Waislamu tukifanya dhambi tunatubu kwa Mungu, kwa sababu anayesamehe ni Mungu. Lakini katika tauba iko mara mbili. Nikifanya dhambi saa hii wewe
Kuibia.
kwa mfano nikalala na mke wako, nikafanya zinaa. Kwanza kabla sijaomba Mungu tauba lazima nikuje nikueleze na wewe nikuambie kwanza unisamee.
Uombe msamaha.
Unanipata vizuri eh? Nikwambie Kamau, mimi nililala na bibi yako siku tatu, sasa naomba kwanza unisamee ndio niende nikaombe Mungu. Ukichukua panga unimalize, ahlan wa sahlan. Unaona eh? So ninawekwa uzito ndio usifanye ile dhambi, kwa sababu lazima kwanza uombe mwenye ulimkosea. Kwa mfano mimi nimeiba pesa yako, siwezi kwenda kuomba Mungu anisamehe bila kwanza kurudisha hizo pesa kwako. Nikurudishie, nikwambie kama nilikuibia 1000 ndio hii chukua, alafu niende niombe Mungu sasa anisamehe. Unapata uzito ambao Uislamu umetengenezwa nao. Sio ati unakosea hivi ati wewe unaenda unaomba tu Mungu hivi ama nini. Ukipiga mtu ngeta umemnyang'anya simu, mpaka umrudishie ile simu ndio uende uombe tauba kwa Mungu ndio usamehewa. Dusi, lakini wewe upande wako unaniambia mimi nikilala na bibi yako sina haja ya kuja kukueleza wewe. Mimi naenda tu nasema Yesu amebeba hiyo dhambi, story inaisha, naendelea. Itakuwa ni raifu ambayo ni nyepesi sana, ambayo haina uzito. Kwa sababu watu watazini sana, watu watafanya mambo mengi sana, kwa sababu wanasema tu Yesu amebeba dhambi yao na ni kitu ambao hakuna. Kila mtu anaondoka na dhambi yake, kwa sababu Yesu hajakuja kukufia dhambi. Yesu amekuja kukuonyesha njia ya Mungu na amekuambia fuateni hii na mfanye hivi na hii ndio inayokubalika. Sio mambo ati mtu akukufie kwa ajili ya dhambi yako ama nini. Sikiza inasemaje 1:5 kitabu cha Marko kama sijakosea, 1:4.
Mambo ya Mariko 1:4 inasema.
Tubuni na kuamini Injili. Niyo hasa nimetoka. 1:4 nadhani kama sijakosea.
Hii mambo ya Mariko.
Yohana wakati anatokea nyikani, akisema
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi.
Imenitoka. Kuna aya inasema tubuni na kuiamini Injili.
13:6 Luka. 13:6 Luka.
Luka imenitoka kidogo. Lakini ahlan wa sahlan. Haya, lete swali lingine.
Angalia ndio hiyo, angalia ndio.
13:6 Injili.
6, tubuni na kuiamini Injili. Yaani watu lazima watubu kwa Mungu. Sio unakaa na midhambi hivi hivi.
Angalia kama ndio hiyo.
Na maswali mengi ya kukuuliza kwa sababu nataka nijue nyinyi, sisi tukienda kwa choo tunatumia maji. Choo kubwa na choo ndogo. Nyinyi mkienda kwa choo wa Kristo mnatumia nini? Na imefundishwa wapi? Because usafi lazima iwe imefundishwa kwa vitabu. Sisi tukienda kwa choo tunatumia maji. Yeah. Choo kubwa na choo ndogo tunatumia maji. Hakuna mambo ya mitishio. Maanake tisho zinabakisha chafu chafu. Nyinyi wa Kristo mnatumia nini?
Umesema okay, tunatumia tishu.
Mnatumia tishu.
Kuna neno umesema hapa, the way you believe.
Sio believe in usafi.
Unajua mimi hata kama ni usafi ina depend na venye mimi nataka.
Aya, vyenye unataka nataka hivi. Huyu ni kijana yangu kwa mfano, amejiendea haja. Nimemuosha na maji vizuri, maji safi huyu kijana, nikavalisha yeye nguo mpya. Na mimi babake nikaenda haja, nikatumia tishu, nikakaa hapo kwa nyumba. Wewe ukaingia, ni rafiki yangu kwa nyumba, ukaniambia mbona hapa baba fulani nasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza?
Unajua
Unajua kuna kitu inaitwa logic.
Utaangalia wewe.
Oh, so karatasi haimalizi uchafu kwa sababu miili yetu imeumbwa hivi unavyoona. Karatasi unapopanguza bado uchafu inabaki, lakini maji unapoyapitisha inakuwa ni usafi. So maji inamaliza uchafu yote. That's why ukienda nyumbani huwezi ambia bibi yako nipatie karatasi nijipanguze nilale. Lazima utamwambia nipatie maji nioge ndio nilale, kwa sababu maji inaondoa ile uchafu yote, lakini karatasi inapanguza. Hata gari ukisema, hata hizi pikipiki unapeleka car wash, hauwezi mtu car wash akachukua karatasi akapanguza akakwambia iko safi enda. Utamwambia wewe kichwa yako sio mzuri. Lazima atumie maji kwa sababu maji ndio usafi. So hii ni usafi. Kama wewe unapendanga usafi, na ndio unaona kama utumii maji, nguo yako ya ndani inawea lazima itabaki na uchafu. Inawea pale katikati lazima itabaki na uchafu. Lakini kama unatumianga maji haiwezi kuwa na uchafu kwa sababu ile maji imeondoa ile uchafu. Hata ukijaribu namna gani karatasi, wewe enda ufanye hiyo nini, wewe mwenyewe research, wewe mwenyewe utaona. Hii ni vitu ya usafi tunafundisha watu. Na ndio unaona hata corona ilipokuja haukuambia ujipanguze na tissue, walikuambia uoge na maji. Na walikuwa wanajua kuna tisho. Na pole sana, tisho inaweza pigwa marufuku, lakini hakuna nchi maji inaweza pigwa marufuku. Wewe tafuta duniani, hakuna nchi maji itapigwa marufuku. Ukipiga maji marufuku watu wanakufa. Haya, hebu nimsikie huyu kaka swali.
Haya, swali lingine, una swali?
Na usiende mbali, kaa hapa tu usikie huyu swali ya huyu kaka. Wanakuita nani?
Wengi tu, abiye. Karibia hapa.
Mi wananiita Muvimbe hana makosa.
Soma. Sida yole.
Muvimbe hana makosa.
Muvida hana makosa.
Muvimbe hana makosa.
Muvimbe hana makosa ndio jina yako?
Hiyo jina yako?
Yeah.
Makosa unayo.
Muvimbe hana makosa ndio jina yake.
Hana makosa.
Ajabu sana. Sasa wewe Muvimbe ungeuliza Waislamu swali gani? Ndio umepatana nao njiani, uliza swali ambalo ungekuwa labda uko na tashwishi nayo. Wewe kwanza dini gani?
Kuna SDA.
Banake Mkristo. SDA ni siku kwanza. Sabato ni siku. SDA ni kanisa. Wanaita Seventh Day Adventist Church.
Yeah.
Asante. Andika swali.
Kuna swali lenye ningependa niulize.
Naam.
Kuna pale ambapo huaga mnasema kuna hiyo sura yenye mnasoma kula udhu bla bin nas malikin nas ilahi nas.
Naam. Min shali waswasi khanas.
Khannas.
Sasa kuna yenye nataka tu niulize hapo.
Naam.
Unaingiza?
Hiyo yenye nauliza.
Ndio anauliza, acha aulize.
Oh, haya.
Hiyo yenye mnasema minol jinat wan nas, hiyo inamaanisha nini?
Tunakuonyesha, nifungulie hapa tuko.
Shida.
Kumbe wewe unasoma Qur'ani kisirisiri.
Kumbe unasoma kisirisiri na wewe ni Mkristo.
Sikiza vizuri, inamaanisha hivi: Mwenyezi Mungu anikinge na mahasidi ama maadui katika majini na katika watu. Acha nikuonyeshe, ndio hii.
Sasa ndio hii.
Kumbe siku hizi mko sawa sana.
Ndio hii qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas.
Ndio hii. Nas ilahi nas min sharri waswasi khannas alladhi yuwaswisu min aljinati wan.
Haya ndio iko hapo. Ngoja sasa tafsiri sasa.
Sasa mpatie sasa tafsiri yake. Angalia sasa tafsiri yake.
Itakapofika nusra ya Mwenyezi Mungu, ndio hii nas, ndio hii inasoma. Ndio hii shekhi.
Twende, twende, twende.
Hapana. Ngoja. Ndio hii bana.
Umeruka bana.
Ndio hii. Ndio hii.
Angalia sasa.
Angalia. Sema najikinga kwa Bwana mwenye kuwalea,
Sikiza kwanza ile ya kwanza, unajikinga kwa Mwenyezi Mungu mwenye kulea viumbe vyote ambaye ni Mwenyezi Mungu.
mfalme wa watu,
Kwanza mfalme wa watu,
muabudiwa wa watu,
mwabudiwa wa watu,
na shari ya mwenye kutia wasiwasi,
na shari ya mwenye kutia wasiwasi ambao ni Ibilisi anatia watu wasiwasi.
mwenye kurejea nyuma,
Mwenye kurejea nyuma.
aitiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu, ambaye ni katika majini na watu.
Na unasikia katika majini kuna maadui na katika watu kuna maadui. Unajikinga nao, Mwenyezi Mungu akukinge nao.
Hebu nikuulize hapo.
Naam.
So kuna majini wazuri na majini wabaya.
Kabisa, kwa sababu Mungu hawezi umba kila kitu kibaya. Kwa sababu Mungu ataumbaje kila kitu ni kibaya? Kuna wanadamu wazuri, kuna wanadamu wabaya. Kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Kwa sababu majini wako katika ulimwengu wao, na Mungu atakuwa anadhurumu wakati ataumba kila kitu kibaya. Mungu hakuumba kila kitu kibaya, ameumba kila kitu kikiwa kizuri. Lakini miongoni mwa majini, kwa sababu ni viumbe, kuna wazuri na kuna wabaya.
Haya, nyinyi mnaamini kwamba kuna majini wazuri na wabaya?
Majini wako wazuri na kuna wabaya. Kuna majini ambao ni Wakristo ambao wanatolewa kanisani kila siku na wanarudi kwa sababu ni wakaidi, na kuna wale ambao ni wazuri ambao wasumbui watu.
Wasumbui watu.
Yeah. Iko kabisa 71:1 Qur'an. Mungu hakuna huyo Mungu anaumba kila kitu kibaya.
Haya, kama ndio na habari.
Una habari?
Kwa nini mnatoka kanisani?
Alafu nitakuonyesha kuna jini mmoja alitumwa na Mungu. Nikumbushe hiyo aya. 3:7 nitakuonyesha tena alitumwa na Mungu huyo jini na akatumika, atakuwa mbaya atakuwa mzuri. Angalia hapa 71:1 Qur'ani.
71.
Suratu Jini.
Hakika angalia. Ndio hiyo.
72. 72, 72. Hii ni Suratu Nuh 71, 72 ndio Suratu Jini.
72:1. Sema. Ya, angalia vizuri, angalia vizuri eh.
Nifungulie hiyo 3:7 Tobiti nimuonyeshe.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi mmoja la majini lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongovu, kwa hivyo tumeamini wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Sikiza tena, wanasema hatutamshirikisha yoyote pamoja na Mola wetu, maana yake hatutakuwa washirikina. Malizia.
Inaendelea kusema inaongoza katika uongovu, kwa hivyo tumeamini wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu. Na hakika na kwa hakika na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Unasikia, hawa ni wazuri kabisa kwa sababu wanasema hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Lete hiyo Tobiti haraka haraka nimalizane naye.
Tumaliza hii. Tumaliza hii shekhe. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu,
Kumbe kuna wapumbavu miongoni mwa majini.
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Walikuwa wakisema So kuna majini hawa wanasema Mungu hana mtoto.
Ana mtoto, wengine wanasema hana mtoto.
Unasikia? Na kuna wengine walikuwa wanasema Mungu ana mtoto. So majini pia wamegawanyika group mbili, na hawa wanasema Mungu ana mtoto tunawapata katika Marko 3:11. Lete hiyo Biblia.
Lete Marko.
Ndio hao Wakristo mnawatoa kila siku na waendi. Pepo toka in the name of Jesus.
Marko 3:11.
Pepo toka in the name of Jesus.
Angalia.
Alafu nikuonyeshe katika Biblia hawa majini ni walimu, wanafunza watu, na Paulo alikuwa akishirikiana na majini, wanaenda kufunza watu wale wanamkataa. Nitakuonyesha saa hii wewe msabato.
Haya, angalia.
Sikiza habari 3:11.
Kitabu cha Marko 3:11.
Haraka haraka.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiyo mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu kila walipomuona wewe So nao pepo wachafu wanasema Mungu ako na nini?
Ako na mwana. Kwani umechanganyikiwa?
Kwani maiki imezima?
Si kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa.
Mbona umekaa kama umeshikwa na magnet?
Hamna, unajua?
Ndio nataka nikueleze vizuri.
Hebu sikiliza.
Naam.
Mumeenda deeply kueleza hiyo nini. Unajua swali langu tu lilikuwa kidogo tu kwamba majini mnasema kwamba kuna majini wazuri na majini wabaya. Unaona eh?
Na ndio nilikuwa nakuonyesha sasa.
Haya, tulia kidogo eh. Sasa ndo na mimi sasa kwa upande wangu nasemaje? Majini hamna majini, hamna jini ambalo ni zuri ama jini baya. Shetani ni shetani, hamna shetani mzuri ni shetani mbaya.
Ay.
Asante. Kaa hapa usiondoke. Swali nataka usiondoke, mbona unahepa? Usiepe.
Si kwamba ni
Usiepe.
Usihepe, tunakufunza.
Sikiza, sikiza. Wewe umetuambia hivi, tunakufunza. Umesema hivi, wewe ni
Ndio maana hata umechanganyikiwa.
si kuchanganyikiwa.
msabato. Mwache Ali
Uliza.
Usitumie lugha
nimpate vizuri. Yeye ako sawa sana. Yeye ako sawa sana. Yeye ako sawa sana. Wewe umetuambia shetani wote ni wabaya, si ndio umesema? Nataka nikupate vizuri. Wewe msabato, si ndio?
Fanya aje?
Kabla hujasema.
Hebu niambie channel yenu ili
Kabla ya channel usihepe.
nitafuati.
Na mimi nataka andiko moja, andiko moja tu please, naomba andiko moja tu nikupe kwa Biblia kuwa shetani kuna wazuri walifanya na Paulo kazi, na Paulo alikuwa anapatiana watu kwa mashetani ili wale mashetani wafundishe Wakristo.
Sikuhepa.
1:20 Timotheo. Hiyo hiyo 1:20 Timotheo.
1:20 Timotheo.
Angalia hapa, Paulo mwenyewe alifanya kazi na wao. Tena nataka nikuonyeshe ni Biblia hii.
Kuna
Paulo mwenyewe, hata kama unaenda, unajua wewe ndio umezua la mashetani na tunataka tukutibu na hiyo nikuonyesha. Angalia Paulo anafanya na wao kazi.
1:20 Timotheo wa kwanza inasema.
Sasa kama wewe uko kanisani, maana yake unafanya kazi na wao, kwa sababu Paulo alifanya kazi na wao. Muonyeshe vizuri.
Angalia hapa.
Angalia na macho yako.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimepampa shetani.
Katika hao Angalia vizuri. Paulo anasema nimempa shetani watu hawa
Watu hawa ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
wasifanyeje? Kumbe shetani anafundisha watu katika Biblia wasimtukane nani?
Mwenyezi Mungu.
So huyo shetani ni mzuri ni mbaya?
Huyu Paulo aliyekuwa anafanya naye kazi, ambaye anafundisha watu wasimtukane Mungu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:20, sio mimi nimeandika. Paulo anasema katika hawa wako Himenao na Iskanda ambao nimempatia shetani awafundishe wasimtukane Mungu. So kuna watu wanapewa shetani ili shetani awafundishe wasimtukane nani?
Mwenyezi Mungu.
Au watakuwa wazuri wabaya?
Sasa kulingana venye maandiko.
Na kwa nini Paulo anafanya kazi na mashetani wabaya wakati Paulo ndio mtume mkubwa katika Ukristo? Kwa nini anafanya kazi na majini?
Labda tuambie. Utuambie, yani utuambie sasa.
Niwaambie 3:11-7. Kwa nini anafanya na wao? Anasema pia yeye mwenyewe ako na jini moja ako naye anatembea naye. Sikiza habari. Unajua ukiingia kwa majini umeingia. 12:7 wa Korinto wa pili.
12:7.
Unajua ukiuliza mimi nakupa. Ukiingia kwanza kwa majini mimi ndio mwalimu wa majini hapa. Ukiingia huko nakufunza vizuri na kesho niko hapa. Kama uko na mwalimu wako msabato pale muite. Channel inaitwa Salim Dawa. Andika tu jina Salim Dawa utaipata. Kabla hujaenda sikia Paulo ako na moja. Una haraka?
Nitakuja kesho.
Kesho tutakuwa basi.
Kesho inshallah.
Kesho inshallah.
Na makusudi. Kumbe ni Muislamu wa siri.
Hakuna shida, amesema kesho. Brother na wewe? Nani ana swali moja ya ziada? Wanakuita nani?
Sala Sheikh.
Oh, imefika. Hebu tusikie huyu mmoja tu tukimbie kwa sala. Huyu nasikia ako nayo nini? Ako na swali moja ako nayo tena nzuri sana. Wanakuita nani?
Dominic.
Wacha tumsikie wanakuita nani?
Dominic.
Swali yako ni gani?
Nani aliumba majini?
Nani aliumba majini? 51 56 Qur'an. Yaani ukiuliza tunakupa tu. 51 56 Qur'an.
51 56. Sikuwaumba majini na watu, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Aliyeumba majini ni Mungu. Hakuna kitu inapatikana mbinguni wala duniani ambayo haikuumbwa na Mungu. Ukiona shetani aliumbwa na Mungu. Shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu. Ukiona jini ameumbwa na Mungu. Ukiona mchawi ameumbwa na Mungu. Kila kitu, ukiona mdudu, ukiona nyoka, kila kitu kimeumbwa na Mungu. Hakuna kitu kina exist bila kuumbwa na Mungu. Umeelewa?
Nini ilimfanya akamgeuka Mungu?
Hajageuka Mungu, nitakufunza kesho ukija mapema, maanake tunakimbia kwenda kusali. Kesho tuko hapa, unauliza swali tunakujibu tu kwa wepesi sana. So kesho mapema inshallah. Haya.